I want, I want, I want, want, want.
Oh, what?
Check it.
So,
Hey, hey, waist. That waist is fire.
You guys, I'm heading to Lwandeti to become the Awa guy wa Lwandeti. You guys will be influencing you guys going Lwandeti.
Introduce kitu fine.
Check it.
Yeah.
Na influence na West.
Unajuanga time mazee una clout chase alafu inakataa you guy.
You guys itakata.
So ufanye nini alafu upate 3 views.
Iye kuwa.
Mzee anakaanga fala before you make it.
At least you wind that waist.
Aye, man.
Aya, so introduce pod basi.
What up, everybody? Welcome to another episode of The Full House.
Yeah!
Yeah, check me. I'm happy to be back.
Mazee wase wamefurahi kukuona hapo kwa
That's all I can say. Yeah, mi
Bana, kuna mtu amesema anataka
mtandao manze.
nashukuru.
kupropose.
Alafu kuna mtu mwingine akasema wewe hutaki kumarika.
Lazima. Yeah, asante for that person who nini alinitetea, because yes, don't propose at me.
Yeah. Uh-huh.
But me, I'm happy to be back.
But maybe he has a good proposal.
Kama ana propose like business idea.
No, his
Sawa.
business
Mambo ya mapenzi utaki.
But hujamuona?
mapenzi hata sijamuona, hata business hizi jua itaweza.
Okay. So amesema no, cheki hiyo pete enda unne.
It's a no for me.
Yeah.
But asanteni for asking about me and karibuni all of you, man.
So introduce hata wasee wenye wako.
George, what up?
What's good, man?
George shati yake ya Coast slash
Kofia iko wapi you guy?
Maze.
Hmm?
Aliivaji kuna joto Nairobi.
Tunalewa na host case, so ame pull his best gear.
Yeah, kama unaona hii podcast haitokea Kez, maze.
Cheki.
Hii ndio ile shati mazee anaekanga chini ya bed.
Emmanuel Kisiangani
Yeah!
and Bashir Halaiki mwenyewe Luku and
Yes sir, the big bash is in the building mazee. Nice to see you, man.
So it's good to see all of you over here, manze. Karibuni from the Maandamano week, manze.
yeah, ooh.
You guys, hope ulienda, you guys. Ulienda, you guys.
Mi ilikuwa niishie jo, ni venye ilikuwa tuende job, man.
The disappointment!
What do you mean disappointment, msee?
Nachoje
Huh?
Ni msee mmoja hapa hajawahi enda maandamano by the way, na ni wewe.
Nani George?
George ameenda.
Hey, si mimi nilikuwa maandamano.
Gani?
Si hapa down.
hapa hivi Nyayo
Kulikuwa na vurugu sana, kulikuwa na vurusha.
Msee
hapa shope.
Cheki mimi na Kevo, cheki. Funga, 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 funga.
nyinyi wasee ni waoga.
Cheki tukichungulia, cheki.
Some Asa ndio watu angusha.
Unajua kuna
Si ndio bana.
Kasi wewe jo tungekushatoa msee
No, si tulikuwa
Kuna msee
kitambo.
hapa around here.
alikuwa anasema millennials mazee, nyi wazae ni waoga.
Uko na nani? Hakuna.
Mbona nyinyi ni waoga?
You know, oga
No, but we were outside.
Na
outside where?
kidogo.
mjebakisha hata miaka mingi kuishi, mnaogopa nini?
In fact,
Hata mnafaa kwa front line maze.
Vijana 19 years wako huko kwa streets.
Ka David.
Wewe uko hapo unachunga life yenye hata
you guys miss.
So ukipiga mazee na kanini na
haitakaa sana.
You guys, sijanika wheel yangu, you guys.
tuko
Bana. Manze, unajua kuna msemo inasemanga wale waoga walirudi
Cheki William, cheki 3 cuts.
wanaishi.
home to their mothers.
Oh, wanasemanga the coward will tell the story ama kitu kaa hiyo.
Ndio maana mse alianza hii podcast.
But
Ajua si wote tutakufa tumwache akipiga hii story. But welcome to the Full House. Hiyo ni skeleton ya Basha hapo ya.
Azita kwa Nanjero, you guys. Na Max Payne.
Umereplay.
So let me tell you about 1987. So nilikuwa na best yangu fulani alikuwa wa hero sana.
Mbaya. Na mse alikuwa ananiambia tokea tokea kila day.
Bado
Mwangalie.
But you guys mbona kufika job, ama?
mi sinakumbuka ilikuwa tuingie job. By the time wana confirm tuingie job, mazee hakuna mati ya kufika tao.
Yeah.
But I'm glad sikuenda bro, because kurudi ilikuwa noma.
Kwa nini?
Yeah, nilikuwa naongea na nani, Rick Ray mwenye uninyoa.
Oh, okay.
So unajua ni msee wa Ngwaro.
Oh, okay.
Yeah, so nilikuwa namuuliza by the way Naivasha Road nili happen. Kwa sababu apparently wasee tu walianza kuloot, like vijana walitoka. Hata ilikuwa maandamano, like ilifika usiku wasee wakatoka wakaingia, I think waliiba Naivas fulani.
Ilikuwa tu thievery.
Kuna time walikuwa wanataka kuingia hadi hiyo Savo, kuna Savo yenye koko Kawangware inajiita up something, I forget.
Yeah. Serious. Up your arse.
I guess that works too. So makarao walikuwa bro, there was like shoot, mimi sasa nitasema nini?
It doesn't.
Kai na waki na waki. Makarao walikuwa na shoot for over 4 hours.
Damn.
Mimi nilikuwa nasikia tu kwa keja tu marisasi tu.
Hai.
But me, I think that's why maandamanos officially end at around 6. Because after 6 yenyewe inakuanga goon sasa, you guys.
Yeah.
Bana.
Eh?
Wahuni wanaingia the cops.
And also people just being opportunistic, I guess.
But did you find out what was happening in Rongai? Ama ilikuwa pia looting tena?
Rongai pia ni the same story.
Yeah.
Nasikia Baileys iliibiwa yote bro.
Yote.
Wasa
Si nilikuwa
Guy.
walikula hadi makuku bana.
naishi hapo bro. Hizo kuku za Baileys, I understand them. I forgive bro.
Wow.
Baileys wako na kukuchoma ingine.
Hizo alafu zinakuanga ziko ndani ya glass.
Inazunguka tu hapo kwa uso ya watu.
By that hazikuangi
Zichoma
But
ndani ya glass, ziko hapo nje bro.
barbecue. Ziko hapo nje bro kwa grill.
Kwa kigrill mazee.
sasa zinalootiwa kazi zimepikwa ama?
Si ndio?
Wewe kujua.
Sasa
Cheki harakisheni, tunataka kuziloot.
swali ngoja usiku ifike.
Bado tulieni usijaiva bado, ngojeni.
Cheki wewe, ivisha hiyo nyama.
Hey, bado iko na damu.
Una loot kuku.
But it was bad, eh?
Mazee, so mi hata nilikuwa nafikiria hiyo story. Nakumbuka nikimake fun of you, niko like Kite ni 90% goons alafu 10% normal citizens.
Kite goons were out in the morning. Afadhali hapo walichomeka jioni, eh?
Kite ndo wanaanzishanga hii stuff by the way. Hata ikwangi maandamano, hata wananga ati placard ati Ruto must
Like there's no
Ah ah.
go.
Yeah.
Wasee tu wanatokea kuloot.
Ni looting must come.
Ah, cheki wewe leta hiyo simu bana.
A looter continua.
Mazee hiyo day nilienda home nilipata mataya bado zinachomeka kwa road, man. In fact, I hit a certain rock. I thought my car is messed up.
For one, it's not a motorbike this time. It's not some mother.
Cheki wadau niko jela. So mazee.
Cheki sani huyu rock akinipiga kiheda.
The real question is, did it hurt the rock?
But
So you don't know what's happening in
By
Kitengela, why is it that
Kite.
the Kite, alafu
way?
I wonder you guy.
pia mi nimekuwa huko, ukienda asubuhi there's just niggas hanging around, bro.
See yourself
I can't
Idling.
nangoja.
even lie to you.
Idling.
See, they're waiting for nini?
Hiyo place imejaa tu wasee.
Form. They're waiting for maybe lorry inapita alafu wanadandia kisquadi.
Yeah. Sasa hao ndo the same people wenye wakipata
Lori ya Naivas.
Yeah.
opportunity wana
Yeah, wanachangamka.
And then those lorries are parked in the CBD. Like hizo lorries are sand, stones.
Oh, so wanangoja.
Like it's a chaotic CBD. Eh?
Eish.
Hawa si wanatokanga yenyewe kuloot, to be honest.
Yeah. Si hata wajalingi
Yeah, it's just
I tell you how you know, nini, mwandamanaji na magoons.
kuhusu ati.
Hakuna buddies hapo ndani.
Kwa Gwins.
It's pure dudes.
kwa waandamanaji kuna bodies.
Mazee.
You guys, that's sana sana you guys are goons, you guys.
Ndoto ulitokea?
See.
Why?
Nilikuwa na malaria.
Ah, nice.
Oh yeah, chama imekuwa 3 weeks.
Hajakupatia. I mean, no.
Malaria gani hiyo?
2037 unauliza Nduta mbona atokei pod. Mazee ile malaria 2025 mazee ndo bado naisikia.
Ah, mazee jo.
But haikuwa malaria, si ilikuwa ulisema ni
Imefika stage 4 wadau.
Ilikuwa bacterial infection, man.
yeah.
High HP,
Kiye Stevie.
Blood,
No.
H.
See, C H pylori, C HPV.
pylori,
UIT.
But apparently mosquito pain is a kuuma ikupasia on.
UTI. So what was happening in Coastal? Uliamua kulala kwa beach?
Yeah, that was just part of the nini.
Eh?
Not the whole time I was sleeping on the beach.
Uh-huh.
I went there for a friend's mother's funeral.
Okay.
And then while I was there, on the last day I was like, you know what, let me sleep on the beach and see how it looks like. Yone, nikakuliona.
So usiku ama?
The whole night.
Not the whole night, because it rained a bit, then I went in.
The whole night ulidoze. Cheki ukitengeneza pillow yako.
So did you have like a tent?
Nah, no tent, man.
So it was outdoor sleeping.
Outdoors, just me, Masai shuka yangu, alafu nimevaa.
Yeah.
Hiyo idea ulitoa kwa soap opera gani?
Ilikuwa tu.
Cheki Inooro TV, soap opera sleeping on beach.
Ukwehera beach diani Gikoma beach diani.
Romantic vibes.
Unajua mosquito inafaa ikuume aje hadi ikupee bacteria.
Yeah, but then iliniuma proper.
Kwani hizo mosquito hazipulizwi na hiyo breeze ya beach?
Those in a breeze, per se. Those in a breeze.
Cheki huyu
Hey.
So ulilala for how long?
lazima ni Cheki huyu lazima ni mnyonye.
A couple of hours, man, till like around 1.
Inayo bacteria.
And then now
Cheki chukua daladala. Kuna mmoja hapa, kuna Madrid huyu, lakini different flavor huyu.
Mtaishi Mombasa eh?
ametoka bara huyu. Hey, we.
Sasa ulijuaje like we ni msick?
You're not hauko
Like symptom ya kwanza ilikuwa gani?
Asema, kuchokelea, kusikia tu kuumwa and yeah, joint pain, fever.
Oh, like joint pain. Shit.
I was like, what the hell?
You did
Mi niwaipata hiyo ni mi yangu ilikuwa blood infection, but iko na the same symptoms na malaria. So mi I thought ni malaria, like ni the same, uko lethargic, joint pain, fever nini.
Yeah, my joints, fever.
So mi nikaanza kumeza hizi madawa inajitangaje hii dawa ya malaria bro.
ulipewa ama uli self
Chloroquine.
Sasa si mi
nini?
Ule ndo kajija, ah.
nilijidiagnose, mi niliingia hapo ni ikaniambia hii ni malaria, nikasema acha ninunue.
Google
The second day, third day bro, mi bado I'm getting worse.
Unasikia zi. Yeah.
Ndo nikaenda kupimwa ikapatikana nini.
HIV.
hey.
Yeah,
Cheki msee, so nitadishi fiti.
Nini?
Piga tizi.
So ati ilikuwa nini?
ilikuwa hiyo the same na ya bacterial
Yeah, bacterial infection.
Kwani haina jina hiyo?
infection tu. Blood infection. Sasa mimi naona majina
Aina, it's just that
I think it's
ngumu.
Oh.
mosquito has that in it and ikikuuma inakupasia.
Oh,
generic.
Yeah.
okay. Eish, but now you're good kabisa, eh?
I'm not kabisa, but I'm okay. I'm better. Ulikuwa unasikia nikaa.
Hakuna maandamano ingine unaweza sema umepona.
Oh, eh? In that case, I'm very good.
I'm kidding.
Yeah, kuna saba saba next week you guys.
Cheki, bado naumwa, bado niko na maumivu.
Ndio tako 99.8% bado hajafika
Just in case.
Na need kumeza Dettol labda.
100.
Pia Juja kulikuwa kubaya.
Juja.
Bro, we.
Yeah, Juja kulikuwa kubaya.
Usalitokea?
And then the thing is, bro,
Ilikuwa wase wa kampo ama?
mostly Juja is a campus town. Nilikuwa naingia TikTok jo, naona msee wase walikuwa naingia live TikTok, unaona ni kama movie, man.
Yeah.
Yeah.
Wase waliofuata kwa police station, you saw the guy being shot in the head, you saw them dragging the body inside the police station wakiificha, and then you saw them shooting to the crowd to disperse them
Guy.
Who are you seeing?
wakihepa.
You're seeing live on TikTok?
Yes.
So who's streaming?
Like mi niliiona. I don't remember the guy.
People.
Ilikuwa inaisha na inge to the next one and you just see.
Yeah, because there were many streams, eh?
Yeah.
You guys, there was this guy who was wearing some sort of purple shirt, like a football shirt. Then he was shot in the head.
Juja, the guy who was shot.
Yeah, I
He was
Yeah, I think that's the guy.
saw that.
hiding behind some sort of barrier next to the road.
Bro. Man, hizo vitu zinalia.
Kwani ilikuwa kulikuwa na sniper ama?
Ah, no, it was just cops firing, man.
So they were just shooting randomly.
Ati random, si wanataka kuua.
Yeah.
Wanataka ku make a
Kwa nini, man?
But what do you think about our say kurushia makarau mawe jo?
point.
Ai, mawe, you guy.
Bro, kuna msee alisemaje?
Yeah, like bro,
Si wanafaa kuwa na mashield?
it's a mawe.
No, there are some shields which cop normal.
Yeah,
I don't know why nowadays
But hiyo ni
anti-riot shield.
they don't have.
anti-riot, hao ndo wase wanakuanga na hiyo shield. But
No.
Uh-huh.
makarau wa kawaida hawatembeangi na shield.
Akwange na shield.
But sama makara wa kawaida wanafanya nini kwa streets?
Si wana enforce na kuloot.
Hao sasa walikuwa wanataka kuinvade police station.
Oh, at the cop station. Wapi huko Kiambu ama?
They were walichoma, Juja walichoma.
Walichoma bro, Juja. Chenye huyu msee anasema.
Oh, walichuma
Walichoma police station, yeah.
So even in Kiambu and Juja.
Kiambu, I think so, yeah, too.
Yeah, Kikuyu
Oh, okay.
Yeah.
walichoma loko.
Dagoretti wakaiba magan. Dagoretti police station.
Waliiba maguns.
Police station. Yeah.
You guys, those are goons, you guys. You guys see waandamanaji. You guys, that's crazy.
Lakini najua hata wasee watakuwa opportunistic wapite nazo.
But bro, nilikuwa na have discussion na nani msee uninyoa. Nilikuwa nataka kusema baba yangu, but
So itakuwa pod basi.
This guy is having deep
anyway.
Feature,
discussions. Check it bash, check it.
Yeah.
So, Naivasha Road kulikuwaje?
yeah, angalia.
Nitaleta huyu msee by the way. Huyu msee ni mnoma.
No, bro, tulia kwanza kwa usiweke cut. Tulia nikushow.
But kwani ukinyolewa wa vingi any conversation ni unanyolewa tu hapo umenyamaza.
Na
Mi saa zingine msee,
For real.
Yeah.
mi ulala ndio msee asiniongeleshe.
nakuwaga nimenyamaza mbaya.
Ati na wewe unanyamaza.
I sleep.
Oh yeah.
Bro, alafu kulala pia ni crazy.
Especially this guy from Mada kunyoa Mada. Zi, msee anaweza kumaliza na mastori.
Wewe umuengage.
Bro, tulia jo.
Yeah, man. So alisemaje?
No, nilikuwa naongea na yeye niko like tunasema magoons ni kama like si wa Kenya, ni kama ni wase wanatoka sijui UG. So niko like mara ngapi umetembea tu, like umepitana na magoons wangapi hata leo? Like they're just normal people, but ni hiyo tu walipata ka opportunity ya kuact hivyo tu yani.
Just dumb.
Yeah.
Like kuna wase wenye kama hakuna any rule of law, hawa wase tu wanakuwa tu barbaric hivyo.
Yeah. Kutakuwa rango.
Like hawa wase wako, mi niko sure tunapitananga nao kila. Like tunasema magoons ni kama wako na sect yao, wako tu kwa kiforest fulani wana chill.
Daily.
Like si wako tu part of us, ni venye tu ikifika hiyo time wanajitokelezea.
Ni neighbor yako.
Ana switch.
Kama wase wote wenye walikuja walikuwa wanatembea kutoka sijui Juja nini, si unakumbuka ile rende big yenye iliingia tao, ikiingia Globe hapo, si hapo ndo magoons walikuja wakaja hapo roundabout wakaanza kuchoma mashop.
But labda, maybe they were just regular guys who are coming from Juja.
But they were embedded with nini.
But yeah, they are there.
But also kuna ile ya
So they're the ones who kept robbing shops.
msee ameanza kubomoa shop, alafu wase wengine wanamfuata. Like kuna wase wenye wakiona okay, hakuna msee anatustop, si tufanye hii kitu.
Yeah. So ni mob
Opportunity.
So mi sidhani ati ni hiyo tu moment.
mentality.
Sidhani ati kuna msee ati ana identify as a goon yani. Kuna tu ile mentality tu mko wengi hapo, alafu ni kitu yenye
No, but
Kuna wase
inaweza
the thing is inspired
wanalipwa.
kuna wase
by goonism.
Yeah.
wanalipwa, yes, but ni ile nasema given the opportunity hawa wase watafanya tu hii kitu bado for free. Like si ati lazima walipwe. Like hiyo kuloot na kunini na kuiba.
No, see, it's opportunity, like they're being opportunists.
Yeah.
Kuna hiyo chaos, we are many, there are no cops in sight.
Mob
Yeah.
Tunapita mashop, tuingie hizi mashop tuzirob.
mentality. Yeah. Yeah.
So anyone anaweza kuwa tu goon.
Wewe ukacheki ka Naivas kamefunguliwa hivi ama ka laptop shop, bro.
Unajua nika hivi naona msee anatoka na TV jo.
Like ndio ile laptop, bro.
Wewe unaweza ingia?
Zi.
Hata mi siwezi ingia.
Hey, mimi siwezi ingia yenyewe.
Siwezi.
I
Hata mi siwezi.
Yeah.
think alikuwa anataka support yetu.
Check. Ah, wewe
Msee amebadilisha stand.
Like you imagine unaona tu laptop hey. Ah, si.
Ah, zizi.
No, mimi siwezi.
Ah, zizi. Siwezi.
Ingawa I get mse mwenye anaangalia hivi anaona ile ni dish na sija dish. I get how why
Baileys, for example.
Ka KC. Yenyewe sija kunywa leo.
sijakuja in 2 months.
You know, that's what they were saying, the difference between like in US when white people riot, wanaoneshaga wakiiba food stuff, but black people all loot electronics.
Electronics.
Oh yeah.
So yeah, there's a difference.
But manze
So kuna kuloot for necessity na kuna kuloot ile
Yeah.
ya just kuvuruga tu.
just for the sake. So msee ukiloot juu uko njiani sa.
Yeah.
Mi naweza sema hiyo ni sawa.
Ni more acceptable.
Yeah.
Yeah.
Ni more acceptable.
Ni more acceptable.
Morally, I guess. Because you don't need a TV.
But maybe they shouldn't vunja where the food is.
Huh?
They shouldn't vunja the fridge.
They just chukua the kuku off the grill.
Or they just fungua vizuri.
You guys, you loot responsibly. Cheki nifungie hii kuku mbili.
Yeah.
Nilipe, no na loot.
Unataka ni loot tomato sauce, bro.
Aya, funga.
Si niweke tomato hapo.
Sau serviette. Hata Deno anataka. We, wase wangapi wanataka masala kwa nia?
Cheki hata kusukumana bro, eh.
No, tuna loot na heshima wadau, kuweni serious.
Aya.
Na loot with all due respect.
Kila mtu anafungiwa.
Niweke oxtails.
No, itatosha wadau. Kila mtu atapata.
Aya, magunzo pange line hapa.
We, wacha kuvunja nini, hizo ni necessities.
Wachana na ma TV.
Because mi nilikuwa like, okay, na get unaona wale wase waliingia tao na marungu na manini, hao ni paid goons. But hawa wase wengine na sinajua tu kuna hiyo blanket goons, but kuna wase hivyo wanasema mse ajedishi.
Yeah.
Kuna msema alikuwa anatembea anaona mazee, wase wamevunja hii shop, si nichukue hii lapi naweza mse
Mazee.
But also they are just guys who are just chilling kwa mtaa.
ako njaa.
They don't have something they're doing.
Exactly. Mse ako jobless, So anaambiwa wewe.
Like unatafuta tu form ya leo, yeah. So that is a mega opportunity for guys to go to steal.
But sio sina
Nakumatt Mega.
ina go back to hiyo nia, like bado gava iko complicit in history ya magoons because they are created by the lack of jobs na the lack of
Oh
Yeah.
Yeah.
opportunities na
yeah. Yeah, true.
Desperation.
Bigger picture.
ni the same way na, like ukienda South Africa vile kuna kwanga na like a deep divide between like the rich and the poor.
Yeah.
Like wase wako na do, wako na do, alafu kuna sasa the townships na mani, and most of the time hiyo violence inakwanga ni wase wa ghetto wanataka kuja kuvamia like wase wako
So wait.
Yeah.
na do na
The rich.
So now the trick for governments is to make sure these guys don't spill over into now where the rich people reside.
kuni. So now they just contain them huko.
Yeah. It's a
Yeah, it's
Sugar, that is sad, maze.
sad place to be, you guys.
a sad nini world.
So ulikuwa unasema wase walikuwa wanatupa mawe wapi? Into the police station.
So hiyo video mi nakumbuka yenye mse anasema, nilikuwa naona hiyo video ya Juja. Si ni ile yenye mse ana record from across the road.
No.
Wase wamekaa hapo wanarusha. So makarao wako hiyo side. So wase wanalinga makarao na mawe. Na makarao wako kwa police station.
Kulikuwa na, it was raining.
Yeah, it's 'cause
Oh, okay.
Si ati wako ati huko nje.
si wanajaribu kuwapiga juu wameshoot msee. Ama?
Sasa hiyo ilikuwa walimshoot waki in the chaos.
Oh.
So wase walikuwa naelekea towards the police station.
Oh, okay.
And then now they shot that guy, wase waka disperse, alafu wakashika umse wanamuingiza ndani ya nika kuficha the body.
Oh, makarao.
Yeah. So mse ana record hivi. Venye waliona wase ana record wakaanza kushoot, wase wakahepa. Yeah. Na kuna mse aliangushwa hiyo across the road mazi. Unaona wase wana shoot kwa nini? Kwa the crowd, mse mmoja tu
The people.
Mse mmoja ako down manze.
anaanguka.
Guy.
Eish, but you guys, that thing is nasty, you guys, man.
Ah.
Mazi, una imagine kushutiwa na bullet mazi, hiyo ni feeling nyingine si hata sijui si
Hata siwezi
But I
kwanza.
imagine.
okay, I've read that you don't feel anything because your body gets into shock.
Au isikie. Yeah.
But I don't know if it's the same thing if you're shot in the ass. No, if you're shot in the ass, haiponangi haraka.
Yeah, kupona, but I think
Yeah, 'cause
Yeah.
utasikia uchungu.
utasikia hiyo, utasikia uchungu ingine.
Mliona hiyo video mse akipigana karao?
Eh, bana, you guy.
Mgani
Ile kuna ingine yenye karao anamkimbiza alafu anaruka kamtaro fulani.
Alimpiga kaa huyo mse wa
anahang hivi.
Alafu no anaruka mtaro, si unajua venye ni barabara alafu kuna I think ni drainage.
Aha. Aha.
Hey.
So karao anamkimbiza, anaruka, mse anaruka.
Na rungu.
Alafu mse akaruka akarealize, wait a minute, si mse tu ni mwanaume kama mimi.
Ako solo, eh.
Mse akatania karao akaanza
Hey.
huyo mse alimpiga nini?
kumpiga makumfu chake. Ha ha ha.
Ni ule karao aliruka sasa akaruka kahang.
Akaanguka hapo.
Bro, mse ako na upper body ako nayo. Chiki mse ali alikuwa hiyo.
Alimpiga kaa the king of Sparta. Check it, this is Juja! Check it raw!
Hiyo rungu.
Na ule madhe karao job. Ule madhe
Alidunda.
Akaanguka kwa pit.
alipigwa.
Manzela, sikuona akipigwa but I had alidunda.
Umadhe karao. Cheki akimbia na cheki matiti zikimweka nyuma. Mazee cheki hiyo haga. Wewe tulikuambia ufanye tizi bro, lose hizi mavitu. Cheki sasa, tuko katikati ya action mazee. Hatuwezi kungoja.
But mbona makarao wanaachana?
That is rough.
Because
But then kadhaa hakuna.
honestly mina blame hao makarao. Like honestly,
Walimwacha.
Jo.
mmeenda na dem jobo riot.
When you bro any sis, brotherhood.
Alafu kuna dheka mazee hawa wasee wali bro, hata kwa hiyo video huwezi ona hao makarao. Hawa wasee walikuwa washaenda.
Walikuwa shaenda.
Umeona hiyo video ya Karao anakimbia na lori inaenda?
Inamwacha, unajua ni
Inamwacha.
Eh.
funny bro.
Cheki, we! Cheki, kimbia utashikwa wewe.
Cheki msee yake nyuma yake alimpiga spata ingine, ulimcheki?
Lakini mzee alikuwa anakaa unfit huyo Karao. Ama alikuwa amechoka.
Alikuwa amepigwa.
He wasn't running properly.
She's been beaten
Ama yeye ajui Faith Kipyegon.
Rebecca,
Cheki, harakisha ka Faith Kipyegon, bro.
Patia 6 seconds.
But the video was interrupted. I don't know if he was beaten up.
Haukuona kipigo hiyo mtake ya nyuma
Alipigwa.
Niliona tu ya kwanza na ya pili.
akianguka?
Guy, walimfikia. Ai ai ai.
Mi nimeona mob mazee.
Zilikuwa tamu bro.
But me, I think more people have died than we know, you guys.
Makarao.
Ni wengi.
Because now who is doing then? Ningependa kujua like hiyo process ni aje. Ni IPOA ndo ufanyanga hiyo ni ama ni human rights sijui wa
Like kunini?
And I think the
groups.
Ni wase wengi.
humans right.
So inaenda kila mtaa yenye kama itaenda Juja iulize, hii mtaa wase
IPOA and you're the official.
Eh, nani wenye wako?
wangapi waliuliwa.
Yeah.
But you guys, do those guys do anything, you guys?
I think ni online wase kureport pia.
But it didn't lead to anything, does it?
Yeah. Ulicheki wale mabro wawili walipigwa na karao and then one anasema mazi mimi ndio nimesaidia beshte yenu.
Oh yeah.
You saw that?
Oh, yule mse alikuwa
Gani ya?
Ati alikuwa na wapi?
amesimama hapo so anaongea na nini? Karau mmoja akamtania maze, alimwekelea bare hiyo kofia ikaenda.
Niyo.
Si ni ile yenye anaongea tu vizuri.
Kuna alafu bro yake akakam
Akaanza kumnini.
Na kumsimu kubonga naye.
Si ilianza na bare tu fulani tu nini. So alikuwa anaongea tu poa. Sijui karau alitokea wapi.
Alafu msee akakam. Bah, makarao.
Alafu?
Bro.
Sasa wakaanza kupinga huyu
Sasa wakaanza kumpiga.
Wakaanza kumvamia sana hizo manyahunyo.
Oh, wakaanza tu kumpiga.
By the way, wanaona
Damn.
Maze nyaunyo zimetoka wapi bro?
kubeba nyahunyo. Bro, what the fuck?
Well, I think walitaka tu kuinflict some serious nini hurt.
Cho, man, Kenya ni inakuwaga tu just unruly. Nyahunyo bro, unajua hiyo ni
Yeah. Walitoka na manyaunyo.
Ya kichwa msee.
ulichiki venye wase walikuwa nakaa huku nyuma.
Yeah, that's rough. Ish, but you guys, mazi.
Na hizo marungu bro.
So, Mazi, will this, like, what will happen now to the next maandamanos, you guys?
I think you
Especially your story ya Maguna. Like, there has to be a way of undermining without now goons
Sasa alafu already
Magunado.
co-opting, man.
sasa uzuri sahii wase pia wananyorosha magunu wakiwapata.
But sasa utanini aje?
When they ingawa you can't get them all, but the ones who do
Yeah.
But
You make an
wanashikwa.
kwani wanavaa uniform like unatela aje
example.
See your kofia kaya George.
ni goon?
Lakini kwanza kasa hii juu nani Ruto na Murkomen wameharibu by saying that it was a foiled coup.
Mboshori.
Hapo
No, those guys are weird crime. You guys know after the maandamano is when now they are saying these things.
at it was a foiled coup.
Yeah?
Just because people walked
So akuba ihu.
Ati
on stage.
Kupangia
Gachagua ndio walikuwa wanatuma wasee watu.
Afu wanauliza hata Gachagua hata hakuwa.
Ati Gachagua, ati wanasema ati all these big groups of human beings were coming from Thika Road, Kiambu.
Sasa hizi ndo vitu.
So generally ni wasapere, you guys.
Murima.
They were coming from everywhere.
Yeah, ati hao ndo wamekuja ku
Murima.
They were coming from
So
overthrow nini?
everywhere.
Gachagua mazee amewatumia ma SMS kwa hiyo group ya wasapere.
Yes, ametumia mpaka
Cheki attack!
Ai.
wase wa Kisii.
Wamekuja alert kama ya nini?
Sijapata kadhao kangu bro.
Emergency broadcast.
You guys, you're mixed.
Aliitana mpaka Mombasa, Kisii and everywhere else.
So they're saying that in those other places there was no destruction of property. That it was only in... And you guys, the people who are saying these things are ODM freaking niggas. Can you imagine? Kina Junet.
Yeah.
Ah, yeah.
You guys, why the heck did I vote for those guys, you guys?
We tuambie mazee.
Kwanza kina Junet.
Wow, you guys repent.
We si ni msee wa baba mazee through and through.
Uliona mzee alikuwa anasema yeye ni ng'ombe wa baba. That shouting idiot hapo kwa Obina.
Huyo Gunzi.
Oguzi. Cheki mimi ni ng'ombe wa baba.
Gonzi ni kali.
Cheki. Baba akisema kitu mimi nafanya.
Ooh.
So Obina anamuuliza, wewe, mbona unaongea hivyo bana?
Ng'ombe wa baba.
Cheki aje.
I'm a young man, I'm only 35. It's that guy, si ndio?
Yeah.
Mimi ni goon. Usinione hivyo.
Cheki nyinyi mlikuwa wapi baba akisema tuingie kwa barabara?
Gunzi.
But mi si mse wa baba through and through.
Mse alikuwa na niudhi.
Mimi ni mse wa objectivity and
Fuck.
Yeah.
being reasonable, you guys, man.
Yeah.
And not going for maandamano.
And it was not objective to vote for Baba, you guys.
Bana.
Because you guys, those guys have turned, mazi.
But you guy
Yeah, they have.
Yeah?
What a baba.
And they're not even like deep in the gava, eh? They've
Yeah.
Yeah, they're just there on the surface,
just been given like a few posts.
Yeah.
but they're there licking us.
They're the ones vibing. Mpaka hata nani aongei anymore, you
What about
Ruto hata siwajua ana haja ya kuongea.
guys. Ichungwa.
Wako nao mani
Yeah, bana. Like these niggas.
mapon mazee?
I mean, be
maze.
Na
embarrassed.
Ah, you guys.
mapoliticians kutokea tao time ya nini maandamano?
Nani?
Oh,
Akina
Maraga.
Wamalwa.
Wamalwa, Kalonzo,
Kalonzo alikuwa.
Kalonzo.
Babu Owino.
Lakini walikuwa the safe part, you guys,
Babu Owino aliingia na
Walienda Karere, Kale.
hapo kwa nini? Inaitwaje hiyo concentration camp, you guys, ya parliament.
Hiyo time alikuwa ameweka hiyo nini? Ako ka
Yes,
Yeah.
fence.
Sengenge.
Ngenge.
Those guys are just there for optics, you guys. Check it. Kalonzo, where are you? This is Eugene.
Wiper.
Why don't we meet in town and do some sort of photo op? That's on a boy, you guys.
But that's exactly how he said it. That's exactly how he said it.
Yeah.
No, come with the photographer. Check it.
I've worn my khaki green trousers.
But these maandamanos were spread. Hata LD, you guys. Shout out to you guys, to LD niggas.
Hata LD ni.
Yeah, people
Yeah?
Will show up.
there.
But wewe uliona mazee LD.
Although kulikuwa na magoons.
Goons na makarau bro wanatembea pamoja.
Ah.
Kuna mse fulani comedian anaitwa sijui Senge Helena. Sijui kama umeona story yake.
Anaitwa?
Senge Helena ni comedian anavanga kama au Senge inamaanisha I think auntie or something. So anavanga kama so I think alienda hiyo maandamano ama alipost akasema one term.
Okay, yeah, true.
So wakale wamemuingilia huko Facebook.
Oh, ni mkale.
Shit.
Ati one term. So kuna show fulani anafanya wanasema ati you cancel this guy, don't go and
Hiyo tu.
For real?
support him. Bro, mi siwezi kudanganya. Mi even my mom still bado ako kwa hiyo story ati ni Gachagua ndo anapanga maandamano.
Oh, so Gachagua is not the fall guy.
Bro, hii politics ya mtu wangu, mtu wetu.
Ni game bro.
Hiyo kitu imeshika bro.
Hiyo
Imeshika.
Imeshika sana, siwezi kudanganya. Like hawa CLD wanataka kucancel huyu msee juu alisema one term.
Yeah. But you guys, those guys are not being affected by this nigga.
Sio nasema like what is the thinking behind that
like hata economy kwani
Yeah?
bro?
Ruto kwani Eldoret kuko sawa ama ni aje?
Ati ni kama mazee mi ni comedian niende stage mazee na bomb, lakini usipocheka ati mbona ucheki jokes za mtu wetu? Msee hajui kufanya comedy.
Yeah.
Yeah, actually, and it's
Msesi nene.
Hajui kufanya comedy.
okay.
Yeah, you guys, that's a good example, you guys.
You don't have to just blindly follow someone ati juu ni wa tribe yenyu.
Hiyo story mimi inaniboma mazee.
Me, mazee, I'm going to go back in time and vote for Peter Kenneth.
Yeah, tunawe
Cheki tuna Westmake. Mimi ni ng'ombe wa Peter Kenneth.
Akisema tuna Westmake, tuna Westmake.
Light skin
I think ng'ombe ya Peter Kenneth itakuwa George Waweru.
And light, tupatie ma light skin a chance.
Ati?
Ng'ombe ya Peter Kenneth haiwezi kuwa na kelele hivyo mazima.
By the way, mse akanipatia nini? A few dollars hivi ni kwa nini? The face of the campaign.
Nani?
Peter Kenneth.
Si ndio?
Oh, eh.
Yeah.
Light skins unite.
Na kwa customer wa Peter Kenneth.
Wewe
Can you imagine, bro? Nadunga hiyo masuti alafu na hapa tu.
Like a line.
unaweza kuwa stunt double, una venye maprezi wanakuanga na msee anawafanana ndio in case assassination.
Ah. Yeah.
Unaweza kubali hiyo job?
Si ndio vibaya?
Itabidi unyonyo yako hapo hivi nyuma, upeleke hairline hapo.
Ah.
But siwezi kubali mimi niko stand double wa Ruto, you guys. Cheki sasa nataka uende town kwa sababu ni kunoma. Na usalamia tu watu.
Na mliona akiwa hiyo funeral, I think kuna phone call alipigiwa, so anasema hiyo ndio time alikuwa anaambiwa, mazee tao mazee
Okay.
Kukali.
kumeharibika. So alikuwa hivi kwa simu cheki.
I think alikuwa anapigwa na Junet. Cheki najua mimi ni ODM lakini ama alikuwa anapigiwa na ng'ombe wa baba.
Hello, wameingia Quickmart. Hot dog zimeisha.
Cheki Baileys kuku zote zimeenda. But you guys, but I'm sure he was being updated. Eh? How do you think he was feeling during the day?
Yeah, probably.
No, I think alikuwa na tumbo joto for sure.
Yeah, I think so too.
Hey, lazima jo. Even waking up that day jo.
Alikuwa nafikiria ameshauzia wasee ati woga ati hautatokea, lakini watu bado walitokea in their numbers.
Uoga ina. Ngong kulikuwaje?
Ngong mi sijui maneno yake, but I don't think Ngong Town kulikuwa na issue other than
Kulikuwa na magunshot.
Rescos ndo kulikuwa na hiyo njia hivyo hadi junction.
hapo Resi Lenana hapo.
Unaona from junction ukienda hivyo hiyo njia yote.
Oh, wasewa labda ng'ando.
Ane.
Kuna nini inaitwaje?
Mtaa.
Kisettlement ama
Inaitwaje nini duni?
Kitongoji.
Kitongoji
kitongoji duni.
Duni.
duni inaitwa
Ni duni.
Ng'ando. You get that duni, mazi, that's hating, huh?
Nyendo.
It sounds so hateful.
Kitongoji duni. What does that mean?
Ane.
A slum or something.
Kitongoji is a village, and then now Duni is now like
Village. Makes it a slum.
Informal settlement sasa.
informal.
Oh, so a slum.
So yeah, a slum.
We maze, baba hajaongelea hata Albert Ojwang maze. Can you imagine?
Baba niliona, I think he's long gone, man.
Baba is long gone.
Yana ako vitu
Like Long John Silver.
Is he there though?
zingine sahi. He is. I saw him the other day, sijui mbona alimweka hairline imeenda imeslant, but nilimuona juzi akiongelea.
Hello?
Akiongea.
Nataka uniweke kati na uingize ndani. Hey, nataka uniweke kati hapa. Fuck, that's Moi.
Okay, mliona hiyo
Labda msee ng'ombe wa baba alijam. Unapiga baba cut mbaya. We will bring goons to your baba shop.
But you guy, Baba mazee is very powerful jo. Unakumbuka nani, ni Chris Darling ama nani? There's a certain DJ alienda kumpigia magoti bra.
Alipiga magoti.
Yeah, bana, you guy. Can you imagine?
Hey.
Cheki baba, naomba tu, naomba mikono yako baba. Hadi akaangalia chini.
Yeah, you guy. Can you imagine, Joe?
Yeah, baba you guys, eish.
Cho msiali tu.
But it did not work, you guys.
Hey, umse.
Imagine doing all that.
That guy
That's fucked up.
Doing all
really, Baba chose another
Yeah,
Unalamba na bado ifanye kazi.
person.
one bana.
You guy, Chris Darling.
Mse penye yako maboys wake hawezi msahau, hawezi sahau hiyo story.
Wanaambia kuna ile siku ulikuwa umenini, umelamba nini?
You guy ilibidi arudi DJ. Cheki Chris Darling, cheki.
All right.
Aya, tupige magoti sasa.
Masani ya kupiga magoti na kuabudu baba.
Aliambiwa sio baba, ni baba.
But Baba mazee ameni boy yake yote maze.
Baba
I
Bado msesi amekuwa
alikuwa.
think amepitwa na wakati.
hivyo tangu. Kuna msee alisema baba anatakanga all the power without the responsibility.
Yeah, I think so, you guys, maze.
I think so.
Himi
All
Like hajai taka kuwa president, atakanga tu yani hiyo.
akuwa hapo in the periphery.
Niko uko bench na bado unalipwa.
Yeah, maze.
Maze.
Hiyo ni the best position.
You guys rough, maze.
Lakini hakudupo
Mliona ule dem TikTok alisema ati Ruto atupe paybill number tumtumie madoze za hiyo the next 5 years atoke. Kuna vitu tunataka kufanya.
Ane kani do anadai atume.
Ati teka paybill hizo doze unataka for the next 5 years.
Hata mimi naweza sema hivyo.
Including the corruption.
Zile tu
Tukutumie tu alafu
Zote.
anadai.
wewe tuache si tuendelee na vitu
But this hiyo inaweza
Ka
zingine.
weza by the.
GoFund, yeah.
Udem alicook.
Yeah?
Yeah.
That's actually a very
Alicook na hiyo idea.
Yeah.
practical idea, you guys.
But tuma.
But yule mzee anaweza chukua do zetu na abaki.
Cheki mimi nikiendea 47 bob yangu State House.
Tutaandikiana.
Ya kweli sasa.
Tutaandikiana.
Cheki hawa watu walifikiria nitatoka kwa sababu wamenilipa.
Sasa
Body double enda ugombane na wao wapo State House kwa dirisha.
You guys, maze. So, do you guys see Murkomen? He was very angry, maze.
Asubuhi kwanza aliingia tao na manini, ulimcheki na hizo ma red buttons
Atukwenda
Hiyo siku ya nini?
na mkokoteni.
kuangalia vile kuko.
Before maandamano, right?
Maze, eish. Hawa sasa wanapiga script.
I saw piga kipindi.
Yeah. Walikuwa wanangoja tu watu wanilishie asubuhi.
Ati mse wa mkokoteni anaingia, wanapatana naye anamsalimia.
Randomly. Ati mkokoteni ya pink.
Sasa wanasema hiyo
Cheki the guy chuma ile mkokoteni, cheki.
mkokoteni ya AI, mse alijenga na AI.
Cheki venye nilianza biashara ya mkokoteni. Cheki Murkomen, cheki.
Actually, it's a cat.
It's some cocoa. Yeah.
Cheki umebeba nini hapo nyuma?
How much I make?
Oh, hapa ama huko.
The fakest mkokoteni ever mazee.
You guys, that's crazy.
Unakumbuka ule madhe mwenye alikuwa anatokea kwa manini zote za Ruto?
PR, ni PR.
Like the same madhe, sijui ako kwa hat fulani,
Alafu ika
Yeah.
next ako sijui
kwa streets.
I think they have a WhatsApp group.
sasa wadhani asini mazuzu ama
Like
Tutokee tao mazee, you guy. So Murkomen alikuwa leo alitoa speech fulani ati sijui makarao can go in, ati if anyone is invading a cop station, the cops can just shoot those guys.
Yeah, they didn't be, they were not excessive. They were within.
Ati shoot them on sight.
Yeah. And that's some nonsense.
You're saying moving forward, like, and then you're saying ati you guys have my back. Check it, you have my back. No, I have your back. No, my back.
Is yours.
I have your back.
back to back. Let me get inside your back.
Okay, where Mugongo.
Yangu na yenyu.
So, but this guy is lying because he's saying ati those guys can just shoot. Then he had to organize lawyer. You guys, you won't find that guy.
Hakuna. How do you give people a
Hey,
Take, Murkomen.
license to kill?
check it out. The guy who has my back.
I have shot a couple of people.
No, but I have your back. You guys,
Simu imekatwa.
Samahani.
where will you get that guy to have your back, you guy, and to have his back? Those guys are lying. Haezi shika simu. How will you even fikia him?
Maze.
Kina Talam si wako ndani sahi as we are speaking.
Who's the line?
Ulicheki vida fulani mse
OCS Oko Central.
alirecord ati nani Eliud Lagat alikuwa huko KICC akidirect team makarao. Kuna mse alizoom hadi huko juu kulikuwa na makarao, alafu unaweza ona I'm not sure.
Sasa hakuna
Allegedly.
Allegedly, yeah, ati
Yeah.
mahali ameenda.
yeye ndo alikuwa hapo anania.
Kwa roof.
Ni kwa KICC ama ilikuwa kwa
Yeah, kwa roof ya KICC ana
Ana coordinate.
nini? Kwa bypass, kwa expressway.
Damn.
Okay, I think ilikuwa one of the two, yeah.
One of the two, yeah. Niliona video ya msee akizoom, mazee, inaonyesha vizuri.
Oh, ki Samsung am?
Ni kaa ki Samsung mazee, msee anaona sura ya msee vizuri. So, clear.
Clearly. Damn, you guy.
Hey, jo.
20x.
Yeah.
You guy, maybe Lagat was hapo juu as you're saying, you guy, directing guys to come
Hakuna mahali
Because
from
alienda huyo.
me, but can you imagine kunni makarao?
Homa Bay.
Because me na hawa sio wanakuanga na strategy by the way. Like,
Huwaga nazo hata kama nikawa nakaa.
Yeah, they definitely have a game plan.
yeah. I think game plan yao inakuanga ni first of all ku protect parliament. Hiyo like after wase wa invade, State House Road.
No, State House Road.
State House.
But there you go, it figured a point because we were following that story up or down with Kina Frank. Eh? Ilifika point yenye when guys walifika tao, wakaenda towards Campo, and then communication just went off.
There was a time communication just
Yeah, see, mpaka they zimad TV stations.
Bana.
Yeah, wachana hata na TV station during the day.
yeah. Chana CA. Fuck you CA.
Guys stopped tweeting about wamefika tao, wamefika.
Oh,
Serial
Because me, I thought guys are
State House Road.
numbers just potea.
gonna start saying venye wako State House, nini, nini, State House Road at least.
The farthest place wase walifika ni State House Girls.
Girls.
Yeah.
But beyond hapo wase walikuwa wanachochana kwa nini? I think wase walifika hapo, wase hawakuwa wengi.
Kulikuwa na barrier.
I think kulikuwa na barrier pia.
There had to be maybe.
But also, hey, wewe State House utaenda, nani anaenda?
Yeah, there was police.
Hey, huko unaweza kuwa na malizo.
So wase walikuwa na tweet, wase walikuwa wanachochana by the way. Na sijui kama like ni like even like after imeconfirmiwa hakuna wase washatoka huko, mse anasema, mimi sitoki State House leo mpaka huyu jamaa atoke.
Ni real.
Sasa huyo mse ako home.
Yeah, some of those guys. Ka Gaitho.
Mazee Gaitho by the way alikuwa wapi mazee akichocha wase?
You know what the next move will be?
Alikuwa kwa keja.
For real?
Yeah, umse watokeagi.
Kidishi, umse hajaitokea anywhere.
Umse tweet toka his digs hapo in Thika.
Na sasa mbona mtu anamsikiliza?
Akikula ki hot dog. Cheki. Cheki, attack State House now. Fuck us.
It's now or never.
Cheki, go for Baileys.
And I will not mince my words.
Eat the chicken. So, but hiyo umati yenye ilikuwa naingia from Kiambu ilikuwa inaenda wapi?
Mi naona the next nini?
Tao.
You know?
So remember there's a video where there are like thousands of guys pitia
Umati, see, there
No, hiyo video
a barrier.
are a lot of, kulikuwa na a lot of chokeholds.
ilikuwa fake. Hiyo video ilikuwa wasee wakitoka tao wakirudi hizo side za Thika.
Ah.
Ai.
I promise hiyo shida ni kila msee ana like saa hiyo washa shut down TVs nini, so the only media ni social media na nini, it's not verified.
No,
Like before KTN ama Citizen or report anything, that's why wanakanga slow kueka anything on air because lazima ikuwe true. Hizo video ungepata zimewekwa caption tofauti ati sijui hapa sijui ni wapi hapa ni wapi. Haikuwa wasee ati wametoka Kiambu. Kuna msee alisema ni wasee walikuwa narudi sasa wametoka tao.
Eh.
So hiyo ilikuwa tu kubuild hiyo illusion ya wasee wanakuja kuchocha wasee.
ndio mi naona kitu little heart. Kitu little heart ni hiyo coordination.
How about ile Thika Road?
Me, I'm thinking the next frontier is drones. Imagine msee waseka 50 wako na drones. Unainua yako kama iko na time ya an hour, like you can see aerial view of where the crowds are heading, where Karao as for like a not gava, I'm
So you're talking about drones for who's operating the drone? Gava.
No, people in the Andamana.
saying the people.
But you guys, they'll just jam them.
Jam a drone. You can't jam a drone.
Shoot at it.
You can see drones have internal programming. I don't know if you can change it, but drones can't go.
It's hardwired to the drone, bro.
You see, yeah? You know you can't fly a drone towards State House. Ama towards nini. Like it comes pre-installed with something that limits the places
You can't. It's only.
Ajio blocker.
it can go. Yeah, geoblocker.
Niko na block.
Yeah.
But that's so easy to.
So unless you've overridden it, but also there are things which you just shoot like this and then the drone angukas or something.
That's what I'm saying. Una lift moja ka 30 minutes, mnaangalia karao ameset up hapa hapa. Allegedly, this is a plan I have. And then unaangalia mnasema, oh, hii rodi wameset up hapa, tupitie ile ingine.
Alafu nairudisha. Twendeni hivi.
Yeah.
Karao wanaiona, wanaishoot down, tunaamsha zingine mbili pale zina hover
Yeah. But ni poa
Sasa si wote tunaenda wapi?
10.
Tunaenda wapi? What is the end goal ya hii coordination yote?
sikujua route planning.
Wote kujua route ya kwenye tunaenda, si kwenye tunaenda.
So route ya kuenda wapi?
State House.
Sasa tunaenda, tunakuuliza.
Kuchukua mamlaka.
Si kwenye umelipia rent, bro, si kwenye tunaenda. Taxi zako kwenye zilipia kabedo mbale unaingia.
Ai. But okay.
Nataka kunitrick niseme the shit.
But ni poa umesema hiyo story kwa saa hii pod yetu itafikia State House.
Wazee, si tutakuwa hapo tukiwatch hiyo video. No, Murkomen.
Cheki, weka hiyo Kisiangani podcast. Kuna jamaa alikuwa na idea.
Ule dami wa Peter Kenneth, huyo ndio tunataka.
Acha tusikie.
Ng'ombe ya Peter Kenneth.
But I don't know, maze.
But yeah.
So drones are the next one. But mi wanaweza ma drone kwa hiyo vita ya Ukraine. They just use regular drones. Eh?
Sasa shida ya hiyo ni hivyo umesema, like ukihit na hiyo electromagnetic like
It's just photography drones.
EMP.
EMP, yeah, itaanguka. So okay, wanatumia siku hizi ni iko connected straight na cable. Like it's a fiber cable.
Oh, okay.
It goes to like up to probably a kilometer or 10 depending on the nini.
Ah.
So hiyo you can't even jam it. So hiyo ndo wanatumia siku hizi, bro.
Eh.
Bro, tech ni mobile easy cost.
So Ukraine.
Shit, umeona hizo maclip za hiyo nini?
Ukraine.
Ukraine, bro, like alafu unajua wase wako nyuma ya kipika hapo wajaribu kuhepa hiyo drone. Hiyo drone iko nao tu.
Lakini sika kuna waya unakimbilia tu waya.
Imetumwa.
What do you mean nakimbilia wa?
Si umesema iko connected to a wire, you guy.
Yeah.
You run at the wire with a knife.
Bro, unafikiria ni
Bro, hiyo drone iko huko msee.
Yeah.
butchery, bro, nakata nyama.
No, si unakata waya.
Si drone iko huko kwa hewa.
Na waya.
Si why iko connected kwa drone?
Sio wire ina drag.
But haikuji kwako, si inaenda kwenye.
Ama what are you saying?
No, sasa iko huko juu, iko before it drags iko na ka slope hivi.
Oh, it's high up in there.
It's high, yeah. So hata penye iko chini na unajua, yeah.
So you can't access it, huh? Okay.
Si ati hata kama kamba ya nguo, si connected from one end to another.
Alafu drone inaangusha mawe. Kayo end iko higher.
So the more inasonga, the more inatoka from huko. So si ati iko na space ati ya imelag ama
Yeah. Si kite.
Yeah.
nini.
Alafu
Ushaona venye wanaangushanga hizo ma grenade juu ya wase, ma soldier, you guy.
na drone, si ndio?
Eh, bana, you guy.
Yeah.
Alafu ana record mazee, hiyo ndo ina nini,
Shit.
Yeah, it records and everything.
clip mazee ni clear.
Me, I can really plead with the operator.
Naona vitu kwa pale.
Cheki, sina mtoi bado.
Tangushiwa hiyo grenade kwa mdomo.
Cheki, na plan kupata mtoi, bro. Please.
But
Cheki, fuck Putin.
mimi nikitoa uniform, no.
Una surrender, unatoa nini?
Niko side yenyu. I promise.
A white cloth.
Natoa hata hii nini.
Cheki mimi nikipatia na counter offer.
Control.
Utakukulwa remotely.
Uko na bahati ya drone iko na remote.
Cheki kideal look kidro down.
Ah, yeah. You guys are stupid, man.
Unajua itabidi juu utalipuliwa otherwise.
Where, maze? So, what else is happening? Faith Kipyegon, maze, ali, she was attempting something jana. When do you unafuata hiyo story?
Oh.
Faith maze, una attempt kitu tukiwa. Yeah, just kidding.
Our resident Kale.
Read the room.
I think she was practicing in Eldoret.
That's the thing, maze. Imagine like umework your entire fucking life, umekuwa an Olympian with gold medals, but sasa shit ina happen in your country like tungekuwa
Mm. Mm.
Do you think?
tuna support Faith, si wote.
Yeah. Do you think maybe
That's what we've been doing.
Mm.
the mood dampened even her attempt? Huh?
It
No.
If I was hard, say so.
could have.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Because you see, guys are not even focused in regard to what you're doing. You're thinking of what's happening at home. Kuna dem fulani
Mm.
Hometown ni LD, unaambiwa kuna vita, yeah.
comedian. Yeah. There's a comedian called Anisa Ndula. She's planning to come to Kenya. So unamjua?
Mm.
The Australian Ugandan.
Uganda, yeah.
Maybe ah, yeah.
So she was telling me, I hear in Kenya things are very bad. The internet has even been cut.
Mm.
Hey! You guys, the picture guys have huko nje, things are
Unaambiwa that's just Zuku maze.
Yeah.
thick, eh?
That's okay.
Ukiangalia
Yeah.
So I was like,
DW hizi mani hawa si watengeneza madocumentary, wanasema
Al Jazeera.
Tunaanza kukaa third world country vibaya.
kukaa.
I mean, we are, but
mpaka ma South African mazee wanaingilia Ruto. Cheki, ah bre, ah no, no bre.
Yeah, that Ruto wena.
You can't do that.
That's horrible, bre.
Eh.
Nah. No dog.
You got dog.
Mpaka nimeona mpaka mse wa reggae ana is like, "Hey, pray for Kenya, man."
Yeah.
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 Nani Richie Spice.
Azizizi.
Hadi by the
Vibes.
Samori, yeah.
niliona Davido, like hadi mafootballer.
Yeah, you guys, we are beginning to look like freaking Haiti.
Tunakaa vibaya mbaya.
You guys mean a hammer. You can end up kuishi UG, bro.
Sitari uko Kitengela hivi.
Kwa Museveni.
That's why I'm hammering. Checking me, Museveni is one of the best leaders. You get Museveni ananga goods, yana kushoot to kill you guys.
He has a track record. Yeah, anakaa
Ye
Check, just shoot,
mwenyewe.
mwenyewe.
shoot, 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 shoot them, shoot them.
Yeah, UG iko na ma
Nasikia msee anavai tena.
Eh.
uniformed men ni wengi, bro. Kuna makarau, sijui kuna ma AP, kuna hadi military inatembea tu freely kwa nini.
Yeah, you guys, those guys are nasty, you guys.
Huko huwezi jaribu, you guy.
Huko hakuna nini.
So Faith, she broke her personal record, huh?
Yeah, what was she trying, Bash?
Yeah, she did because she actually has the world record for like your 1500 meters, which is 4 minutes, yeah, 4 minutes 7 seconds.
So now she's just racing herself now.
But sasa alikuwa anataka kuwa the first, I think, woman kufanya hiyo 1500 meters under 4.
Oh, under 4.
Ni 15 ama haikuwa a mile?
Yeah, si ni 1500 meters.
No, I think that's 1500 is her.
Yeah, it's one of our
Yeah.
But I don't know. Somebody should check.
races.
No, that is that. Si hiyo ndo race yenye hiyo ni yeah.
That's her race.
So venye Eliud si alifanya the same thing because yes, alikuwa na the world record ya 42 kilometers hiyo marathon.
Maybe. A marathon.
But sasa alikuwa anataka kuwa the first man kurun a marathon under 2 hours, na yeye alipiga 1 hour 59 minutes 40 seconds.
Under 2 hours.
So Kipyegon pia alikuwa anajaribu kufanya the thing, but kitu watu wa realize ni hiyo haitakuwa recognized as a world record kwa sababu uko na assistance, uko
Yeah.
Oh.
na pesa, zile viatu zenye viatu zenye umevaa ni za Nike, ziko uko na advantage tu fulani.
Peseta. Yuko na spring fulani.
Kama hiyo ya Eliud, walikuwa na shield from the wind, so hakuwa anapata hiyo drag.
Yeah.
Yeah, the conditions are different than an
Yeah, so haiwezi kuwa
Guess
actual marathon.
recognized.
Faith anaweigh how many kgs?
I think 50.
53.
42 kgs.
42.
Damn.
Guy.
So she's like a small chick, huh?
42.
Yeah.
She's 5 1 meter 57.
Damn. Is her marriage still smelling?
Huh? I think that's strong, bro. But she was trying to break. No woman has run a mile in under a minute.
Yeah, mile.
So si
A mile. 1 mile is like 1.4, 1.5.
Something kilometers.
So
So she missed it by like 6 seconds, huh?
yeah.
Guy.
And she's a very down-to-earth chick. If you look at her videos and stuff.
42 kilos.
Sikuja pod. Bash man, usifanye kitu jo.
Na hiyo tukimgeta inaweza kuwa kali.
Eh. Afu Bash itabidi translate.
By the way, mi najua mtoi wa coach wa nani, Eliud Kipchoge. Hata alikuwa huko.
Ah.
Si umlete hata kama ni coach.
Hata kama ni mtoi.
Hayuko Kenya jo.
Mi naonanga iko siku nishaona Paul Tergat.
Alikuwa Paris. But akikaa mtamuita.
Yeah, that would be fun.
Yeah, wapi?
He was just driving over Ngong somewhere. Yeah.
But you guys, congrats to her nonetheless.
Yeah.
Yeah, congrats to her, man.
Wait, Eliud Kipchoge alikuwa hapo?
Yeah, alikuwa one of those pace setters.
Eh.
Oh, Peseta.
Yeah.
Sure, nice.
Okay. But do you think she still made some money off it?
Yeah, that's dope. Very, very likely.
Obviously. Sio kitu ilikuwa na partnership na sijui YouTube, hadi si Safaricom walikuwa wana sponsor hiyo kitu.
Yeah, niliona I saw some Safaricom.
Said Jaba Juice walikuwa.
It was a whole event by the I'm sure aliingiza.
So maybe they are the ones who approach you and tell you, let's try and do this. We'll give you X amount of money.
Yeah.
But now if you break the record, you'll be paid more money.
More.
I think she's gonna try it
I don't know.
You guys, kuna best yangu alikuwa anapitia hapa Nairobi.
again, for sure.
Used to live hapa Nairobi West, eh? Eriko, unakumbuka Eriko? So mazee, he was like his money was really messed up. So he decided he's becoming an athlete.
What? Don't laugh, because someone can be an athlete.
So the guy went to Nyayo ati to practice, you guy.
Aliingia tu hivi akaambiwa
You guy, after running 2 laps, he went back to the drawing board.
Akachoka.
Take him. Eh! Sidhani nawezana na athleticism.
What was his akale?
Can you imagine, you guy? No, he's a jungle guy.
His
yale aliingia tu.
In those days he was fat.
And he still thought he could make it.
But you guy akikwambia story unaweza isha hivi.
Alienda for real.
So you guy was just running like this on the first lap, eh? Then by the second lap I was like, Z bana.
Eh, alikuwa amejichocha.
At you decide you're becoming an athlete, you guy.
Mio
But me, I think most careers are like that. Kuna msee ametoka home anaenda kufanya stand up hapo lap. Cheki, wacha niende nipenye na stand up.
by the unadhani utapiga one day alafu mazee
Acha nirudi athletes.
Man.
Uomoke kaa chache.
hiyo guy, hiyo overnight success yenyewe inakwanga imefanya wasee wakuwe delusional tu. Mi hiyo 1500 meters mi naijua, naitambua kwa sababu imewahi niramba.
Ah.
Kuna time after nimalize high school nilikuwa nafanya scholarship fulani inajiita KenSAP. So KenSAP basically ni kama camp. So mna apply, alafu wase watachaguliwa, mnaweka kwa hiyo camp, wanawafunza ku apply to uni za US, mnafunzwa kufanya SATs, all that. Alafu it's like 100% mtaenda once mmekuwa absorbed kwa hiyo camp, Wase wote mnaenda sama juu different universities. So mi nimeenda hapo, nimefanya SATs. So before uingie kwa hiyo camp lazima ufanye hizo nini, but wako wameniambia the final test ni 1500 meters kukimbia. Makiwe, that is like nimekaa home after high school for like 4-5 months. Nimekuwa tu kazi ni kukula na kuwatch tu DStv mse. Nimenona. Bro, sasa tumechochana hapo mimi na wase kadhaa, tumwambiana, sisi ni werevu mazee, tumepita SAT, tumepita oral exam. Mazee hatuhitaji kukimbia.
Tunaishia.
So tufanyaje? Si wote tumalize wa mwisho.
Ta oral.
Alafu ndio waone kitu ni ufala. Bro, venye hiyo gani lilipuka msee.
Ourselves how
Hamstring.
Bro, ule msee mwenye kulikuwa na msee fulani hata alikuwa amenona kuniliko, lakini huyu msee alikuwa anataka kwenda US, bro.
Yeah.
Ule msee alifunguka teke ingine sijawahi.
Titus Mutai.
When they weren't pissing themselves.
The only reason sikumaliza last kwa sababu ule msee mwenye alikuwa second last alipata sijui stitch ama nini, akaanguka hapo chini.
Yeah.
But hiyo 50, unajua ni laps 4.
Yeah. And it's
So I think one lap ni 1 mile vile unasema.
so it's hard because of the speed.
One lap ni 400.
Ni 400, si ndio?
So, but guys, it's hard because the speed guys are moving at for those 4 laps.
Okay, unaona lap ya kwanza wase wenye walimaliza wa last wote walikuwa huko. So lazima ujipes. So utapiga lap ya kwanza mbio, from lap ya pili, ya tatu, msee, kuna msee mwenye mimi niko sure sahi ako US pahali. Yule msee alitu overlap mara kaa mbili. Ule mkale naye alisema lazima aende mazee majuu, hiyo hata si siri.
I think alikuwa amepewa pep talk na budake, you guy.
Ish, huyu msee alipiga hizo lap.
Namwambia usirudi hapa bro.
Msee ana bro amekuacha hapa, unamuona ndio ule, we bado unang'ang'ana, anakuja na
Na ndio amepita.
Nakuzunguka.
kupita tena bro.
Mimi namtega. Mimi napanda mgongo.
Ama unamtukana, you guy.
Unaweza mteka na mke na bado akulap.
Cheki hata ujinga, mimi ni ng'ombe ya Raila.
Gunzi.
We maze. So what's happening with Daddy Mato, maze? I know it's a bit of old news, but it was interesting, huh?
I think
His wife was really...
Hebu tuambie story.
inaendelea tu
Who is
Kwani inaendelea?
ku evolve. No, there's still aspects to it, I think, ambazo zinaongezeka. Wase of course wanasema yes, tusikie side ya Daddy Mato, but is there really a side?
what's the story?
So okay, vile mi nimesikia hapa na pale, the chick ali find out ati Daddy Mato ana cheat juu kuna hao fulani they have in the same block of flats. Yeah, hao wanaishi hapa, alafu hiyo hao wengine sijui ni studio. Na Daddy Mato amekuwa akileta mademu huko every now and then. Hata Wochi amemseti anasema between masaa ya saa 5 na midnight, Hati msee anakuanga busy sana.
Ochi alimseti. Damn. Cheki, sitaki kukuambia hizi vitu lakini namuonanga akiingia na mama different.
Lakini sasa hiyo siku uzuri udem alikuwa anapika makeki usiku. Huko masaa 9 hata kitu ndio sasa akawaona. Ile unaangalia unaona ndio ile gari ya nani.
Wakiingia
Daddy Mato.
But they had broken up at that time.
Na okay, they had mina kuna separate walikuwa wametry before.
Mazee mimi sitaki kuita huyu mtu Daddy Mato jo. Tunaweza muita Mato tu.
Zadi Mato.
That daddy.
But even if they've broken up, do you bring...
Yeah, you don't do that.
Because that's his wife. It's not like a girlfriend.
Mi alafu na mi simclaim, lakini jo boy tulikuwa naye KU.
Daddy. Damn.
Mbona unamuita hivyo you guys?
I think I've seen him.
Sivyo ndio anaitwa you guy.
Hivyo anaitwa.
Itwa Mato bana.
You guy.
Daddy Mato.
Sasa anaitwa Mato.
Anaitwa Daddy Mato, you guy.
Sasa here's the thing.
Is the daddy hapo kwa hiyo store?
Ubaya. So this chick went and confronted.
Cheki ni aje, mimi naitwa Daddy Mato.
Watu wote wananitanga daddy.
Bibi yangu anaishi area? No, don't worry.
That see, yeah, like I said.
I'm the daddy. Cheki sasa alikuwa anawaambia yeye ndio daddy.
Akiwa anafungua mshipi. Sasa
No, sikutaka kukuambia hizi vitu lakini
lakini sasa juu imetokea, wacha tu nikwambie.
cheki machi yamesoleka. Ile Waluya wanapenda mamethali, you guy.
Ndiposa tu wacha nikwambie.
Ili mradi ya wanje.
Na sasa unaniacha tu hivyo?
Hata chai.
Huyu mama ni mchoyo sana. No wonder Daddy Mato aliendea wa mata mwingine.
Hiyo swali mimi sijaijua venye nitaijibu. What do you mean nakuacha tu hivyo?
Bana.
Kwani nilikupata ukiwa aje?
Nakuacha, as you can see.
Check, sa unaenda tu hivyo?
You guy, ulinipata bila hiyo information. So now maze, this lady was really posting daily, maze.
Check it, dudes. But here's the thing, dudes mnakwanga na audacity ingine haieleweki.
Ndio nataka kumaliza. So alimuona akiingia.
Alimuona na akaona na akajua ameenda kwa hiyo hao na akaenda kumconfront. So she was banging at the door.
Yeah.
Ndo I'm sure mimi siishi by the maka utoke ama huyu msee atoke. And when this guy finally did come out, ati alimnyorosha ma blows na ma
Walai.
Damn, that's nasty.
yes, she had even showing scars huku hivi amekuwa black.
Shit.
Yeah, damn.
Ilikuwa saa kumvunja sasa. Neighborhood inasikia, because it's a lot of commotion. So I think she goes back to the house and then Daddy Mato tries to leave.
Ah, ni house 17. Ah, huko tumezoea.
No, maybe wana act. Ni kipindi.
Wanafanyanga maskit.
No, wanakuanga busy.
Wanakuanga hivi.
Wanafanyanga michezo ya kuigiza.
No, but that's horrible, man.
Wachana nao. Na utaniacha tu hivyo.
Yeah, it was. He beat alimnyo Imagine alimwacha tu hivyo.
Shit, ati sasa kamchapa.
So yeah, imagine alimnyorosha. So of course uni mzee amekapitia. And if you've seen any of the videos from before when people used to think they were couple goals, you know, when they're sharing the videos either on Obinna ama sijui on where, you'd catch things this guy was saying that are very red flaggy.
Yeah. Yeah, bana. Oh, okay. Oh, yeah.
Oh.
Yeah, may have never watched.
Kama he'd say ati, oh, mi kazi yangu imekuwa kuweka udem ati kwa haona mamimba, so she's not able to provide as much as she would.
He'd say that on an interview.
Yes, he said that on an interview.
Damn.
So the chick is like, you know, even if I'm at home doesn't mean I'm not working. Lakini sana anasema, yeah, at your capacity to earn would have been higher if you are not at home and pregnant.
So alikuwa na
Unashika
I like a
mdharau more or less.
somehow.
supportive spouse. You can do more.
So unaona hapo kuna aspect za ka financial nini, kugandamiza msee
Yeah.
Yeah,
financial.
Yeah.
One wametoka mbali, hiyo miaka yote ni mingi na you know, and posting it.
But si wametoka mbali manze.
Daddy Mato ni ufala.
Si ndio?
You guys didn't know that was
Uko unajua ni huyo?
Uh-uh.
And then so this chick of course ame one. This chick of course ame
Cheki, I'm your dad.
this guy
Can you imagine there's a chick who believed it, you guys?
Wewe ndo umemuita, mi sijamtambua.
Niza kusikiza kaa demu yake anatokea.
the chick who believed him.
But udem aliona hizo masikio za UFC akadhani hawezi mpiga.
Cheki, I think I'm a liar.
Cauliflower ears.
You guys, I'm not laughing, you guys.
Sasa I don't know. Sasa ujue mse audacity yake ni ama you'd find even in other interviews he'd say how, yeah, me in my line of work ndakuwa around fine women, fine women will be around me, so for someone to just expect that.
Dagestan. Cheki.
Anyway, so dem amekapitia, that's for sure. If you can see all these red flags now just coming up.
Wako na mtoi?
Wako na watu watatu.
Yeah.
Damn.
Imagine. Yeah.
I think huyo msee ameingiliwa na pepo ambayo inafanya ukuwe mjinga ukiwa na bibi.
Hakuna. Hakuna pepo mbaya. Hiyo ni pepo.
Ati alafu?
So this chick was venting and making all those long paragraphs that Kisiangani is saying and then posting.
Usiniangalie. Hizi support.
And then ujo tena buda ya huyu msee ya Daddy Mato ana respond to the chick.
Granddaddy Mato.
Ana respond.
Imagine. Granddaddy Mato anarudishia chick, anamuita yeye ati a pathetic wife.
Why?
Yeah, ati because you're airing out your dirty linen and you don't care ati how your sons are going to feel if they ever come to find this information out.
Damn. Yeah, that's nasty.
So anamuingilia, anamuita pathetic wife, anamuita nini, anamuita nini. Mpaka wasole na pia kuhanda sawa baba Granddaddy Mato.
Oh, for real, eh? But me, I don't know why. Even in my circles, when guys are married for long, and I'm not justifying, you know, they just start, some guys just start rowing their wives, guy.
They do. Napa I think
They start going to boxing
Oh,
there is that.
lessons.
hold up, hold up. Don't blame it on the men.
No, I'm not blaming it on the men. I'm just saying.
Madharau wanza, I'm not saying inaanza anywhere, but inaweza kuwa from either side.
Inaweza kuwa from either side, but in this
Kwanza madem, kwanza wakiolewa huko na madharau wengine mbaya. Not to say wakiolewa, because you know, like, marriage is not something men pursue.
Waki?
No one has that I want to marry. Like you want to have a family as, but yes you do, but like in comparison, like marriage is not a priority to men as it is to women.
they do more cheap.
But
Because
I would think.
may think, even if you're a cheating dog, eh? I feel like there's a way you should handle yourself that still leaves your... Okay, the cheating is disrespectful, but your wife should...
Wife. Yeah.
there's
If you have to.
You shouldn't lose...
a way to do it.
She shouldn't lose...
If you have to.
Ikibidi.
She shouldn't lose...
You should do it respectfully.
Yeah.
Yeah.
Like, she shouldn't...
Cheki, no, wait, tuna cheat respectfully hapa.
You shouldn't drag her in the mud. You shouldn't have
Yeah, which a lot of people do.
You should not disrespect her.
another woman attacking her.
Yeah.
Yeah, you can't go start komongaing next to your digs.
In the same, yeah.
You know what I mean?
Yeah.
Yes.
You can't bring a chick into your home, start shafting up in the living room.
Yeah.
You guys, man.
In front of you.
I think there's a way, and older guys are the ones who say that, and I also agree. Eh? Like, men cheat a lot, but if you sit down with an older guy, he'll tell you, do those things very far, you guy, from your home.
Whores not around my area.
And then don't let that other chick start calling your wife, you know.
Yeah. Akimtusi.
Yeah, man.
Hello?
Yeah, anamtumia mapicha zako after umezima.
Umezima hapo hivyo.
Yeah, maze, you guy, umelala.
Cheki, I'm taking care of your husband.
You guy, umelala.
Damn, yeah.
But mademo anakuanga hivyo man.
Eh, maze. So
Hiyo ni shida.
Yeah.
umelala, you guy. Kuna dem fulani, who boys amelala. Si ndio? And then she calls the wife with this guy's number. Alafu anasema, I'm here with your man.
No.
Listen to him snoring. Check him say, check huyo ni Daddy Mato. So you guy, can you imagine the disrespect, you guy?
That's crazy. Yeah.
So paka that chick said calling these guys digs. Ah, but it became paka the two is new.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Well, that's not on the girl, it's on the guy. Like as you're saying, like
Yeah, in this case.
Yeah, that's what I'm saying.
be respectful, yeah.
That's what I'm saying. Like, I feel like that. I feel like you acquire a few curses when you do such things, to be honest.
Yeah, the lesson here is cheat with respect, man.
So story ya hii Daddy Mato, like unadhani atapata roles because kuna hiyo story now ya domestic violence and all that, like
I think so too. Ama?
And here's the thing.
has he been cancelled ama bado ana act?
I'm sure it'll be cancelled, to be honest.
Maybe I think he has or he continues to be, but hata ndio akue big deal on the nini internet space ni juu anasema alikuwa ameblacklistwa ku act anyway. So you know he was an actor.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa ame-blacklistiwa?
Ndivyo alikuwa anasema, mi sijui kali blacklistiwa. So ndo sasa akaanza hizi ma online.
But see, alikuwa anafanya ma role huko sijui Showmax. He was quite a big. The first time I saw that guy was on Citizen.
Yeah, he had a couple of roles.
He had some agriculture show.
Alikuwa The Trend pia.
And then now he moved to...
Yeah, he was a host. He had nini, Suna Johnny.
Before the trend alikuwa kwa hizi ma shows za Citizen. Yeah.
Yeah, he was. So I think alikuwa Johnny Fake.
Yeah, alikuwa Johnny.
May feel like such posts can really affect your career, to be honest.
Yeah. Yeah. I hope akidecide ku address it, asikuje na kiburi, akuje ajaribu tu ku, because he's human.
But si alisha address it na kiburi.
Sema na barua hivi, sina mdomo ama
Alisema
Alisema ati he does not condone violence ama kitu kai.
Yeah, alisema kitu kaa hiyo.
After amevunja bibi yake.
sasa kokone kwa atakuwa ametoa mamax huku kwa mgongo wapi?
kwa mgongo.
Yeah.
Kwa mgongo, mbona alipiga kwa mgongo?
Si alikuwa anampiga penye itaonekana.
Sasa amedunda, so anampiga akiwa chini.
Oh, she.
But you guys, this, but that's sad, you guys. But also maneno ya watu wawili pia.
Huwezi jua pia.
Eish.
But walikuwa watatu.
Walikuwa watatu plus huyo, but ni ya wawili.
Or more. Yeah.
You guys, how about Mulamwah? Mulamwah mazee, he sent his father-in-law nudes of his own toy, maze.
Bana of his why?
Cheki ndio hizi matiti za msichana wako.
Why would you?
Namwambia anirudishie meno yangu.
But what kind of petty drama is that?
Manze, hata kama imagine sending that the dudes
You know.
Ama those guys are doing that stuff for clout.
your hata for clout, can you imagine sending
Yeah, it does it.
But you guy, dick pic yake si pia ililikio.
your dad nudes?
Wewe uliona?
Zi, mbona
So unajuaje?
Lakini anasema ati pia ndivyo wanasema ati
nione dick pic? Si there's talk.
Eh?
ilikuwa tit for tat.
Vic hata ndo alinitext akaniambia dick pic yo.
Vika alikuwa ameiona.
Hey, Vic Jo?
Vika akona his finger.
Sasa unajua venye mimi niko na beef na Mulamwah, so akaniambia
Oh!
Ah.
yeah.
Eh.
So by the way guys, me I invested in this head kitambo sana. Me fuck Mulamwah mazee and his small penis.
Oh.
But how do you know it's small na hujaona?
Yeah. Si wamesema.
Yeah, sinajua.
Vika alikushow.
Yeah. Vic aliona akaniambia mazee hiyo mzegede haiwezi, hata haifai kuitwa mzegede hiyo.
Wamesema.
Eh.
Yeah, ameangusha Waluya wana.
Ah, you guys, Mulamwah should be summoned, you
Yeah, what's coming?
Check you, no penis shaming.
guys. But
All
I'm sure.
I think that one for Kina Mulamwah was a bit petty.
yeah, that's a bit much. Hata kani clout, that's going too far.
Yeah, man.
If anything, better nimewakosea heshima anymore.
But what do you think about this story? Like you're famous, and then now you date a girl who's not famous, and then you make her famous. Like si Mulamwah amefanya hivyo na madem ka, like
Yeah.
Vate.
madem ka wote wenye amedate, they end up being famous, alafu wanamwacha.
Yeah, man.
So amekuwa kama nini?
Conduit.
Yeah.
Kuinua, kupea
There are many chicks who,
Ndio nini?
Sasa upitie huko kwa Mulamwah mazee for
even nannies, even
Queen Maker.
the sake of the pod.
kwani anaishi Ngang.
Oh, eh?
No, si upitie kwa Mulamwah mdate kiasi ya ukue famous alafu.
Oh, eh? Oh, huyo mmoja mwenye ako na hiyo msegede.
Alafu mpige nini moja msede ndogo.
Alafu anafika hapa hivi.
Cheki. No, me I love Nduta. I love her so much.
But nilikuwa naona alikuwa anapiga sijui kama ni podcast yake fulani yako kwa kishamba hivi ya mahindi umecheki So alikuwa anasema venye udem alikuwa ameanza kumdharau.
Nimemjenga. Anaongelea hiyo story eh.
So after udem alikuwa anasema udem kitambo alikuwa na earn 15K, but sasa after akuwe famous akapata ma brand deal ni nini.
Alafu ampatie meno.
kamba ya meno.
So udem alikuwa mazee saa zingine ameacha mtoi kwa keja ameenda kulewa.
Kwanza.
So Mulamwah amemngoja imefika kitu kaa 3 anamcall. Ati uko wapi? Niko penye niko.
Niko penye niko nisiulizwe.
You guys, niko hapa na Daddy Mato, you guys.
But okay, I guess alikuwa amekaa ati juu anasema ati huyo dem ati aliharibu some deals for him by just again unajaribu kuwa petty, so unaenda unavuruga tu kila mahali mpaka deals zile mngepata mkule pamoja zinaharibika.
Really hurumia Mulamwah yenyewe.
Yeah.
Hapo na get ndio you can
Wangekula pamoja aje na udema na meno.
You guy.
Ungeziminya.
Alizirudisha kwa Mulamwah, you guy.
angeblendiwa.
But you're right. But I've heard of many of such instances. Ni kama nani? There's this comedian guy who allegedly commongered Vera Sidika into fame, man.
What was that?
Goes without saying.
Who's that?
Oh, Buddha.
So yani utasema one time lakini jina ya comedian utaisema.
See you guy. Jua tu alikumwagia maji.
Ah, okay.
See you guy mazee, bana.
For real?
Alafu sasa dem later on akaingia
By the way, hata niliongelea hiyo story, si ndio? Hiyo video ya nani?
vida ya that didn't die.
Yeah. I give you a good
Ah, you guy.
And then from
one.
Hey, that Dendai was serious.
there you guy it was kurudisha meno na kusonga mbele ama ni kurudisha rasa.
Yeah.
Hata hiyo picha ya Huda pia kwa kibogoyo.
Ni kuweka rangi.
Yeah, wakiona ule msoma yake.
Yeah.
For real you guy.
Yeah, hako na meno.
Damn mazee.
Manyake all sizes.
I think if you meet a chick with has no teeth, unafaa kumchukua. Cheki, wewe nitakuosha na nikununulie meno.
Check the teeth get shaved
My kibogoyo.
But sign here first.
before uvalishwe veneer.
But like hiyo narrative imekuwa hadi kuna hii ngoma fulani ya TZ, ni old school bongo, wenye anaongea about alienda akachukua dem ocha akamleta tau. Dem alikuwa mshamba hadi alikuwa anaweka viatu sijui kwa fridge.
Si Professor J?
Professor J, alafu dem akaanza kuchanuka polepole sasa akaanza kujua
Ngoma gani?
Mpaka alikuwa amebeba tu mahindi tu hapa.
mambo ya klabu katikati ya usiku anahepa.
Yeah.
Venye sikumbuki hiyo ngoma, mtaniambia
Oh,
Hata mimi nasahau vile
kwa comments.
yeah.
inaenda.
It's the same script tu.
Yeah.
Like umechukua dem shamba kutoka ocha nini, umemsafisha, umemleta tao, anaanza kuwa mjanja.
Alimpata akiwa na furushi la magimbi.
Sasa anamea pembe sasa. Huyu dem alikuwa anaruka dirisha anaenda kwa club, you guy.
For real, you guy.
So Professor J alikuwa anaandika hiyo ngoma akilia machozi.
But I kumbuka your feeling. Do you remember the first time we went out to a club?
Yeah.
Like it was a very dope feeling, eh? Like the dopamine high was a high.
Ilikuwa, yeah, crazy.
Yeah, it's memorable.
You may used to be in my bed and I imagine what's happening in Westie. I really wake up. Ah, bwana!
Ulienda club mara ya first lini wewe?
Okay, the first dope hangout I went to some place in Westie ilikuwa inaitwa Rezoras.
Oh, yeah, Rezoras was the
So kulikuwa na msee fulani anaitwa DJ Nijo na sijui some other DJ.
Ulikuwa kampo ama ulikuwa?
high school.
Hata Caveman ndio alinipeleka, you guy. Hey!
Keva amekuhook up.
You guy bana, some chick twerked on me mazee, nikasema hapa naishi hapa. I think ilikuwa ode mwa Mulamwah. Cheki, no sirudi. Cheki. Cheki me, cheki.
Check me.
You guy mazee, you used to live there, you guy. Ukipita tu hapo unaona gari yangu hapo nje.
Si, wala.
Mabouncer alikuwa
Oh.
I just park it mazee, hata kama imeinuka tu hivi kando ya road.
ashakujua.
Ai, ai. But now if you do those things long enough.
Kwani how old were you the first time ulienda out?
Inaweza nashangaa.
No, I'm saying the club which bambered me.
After that. Oh,
Because I
Oh, but
after
used to go to some joint over here ilikuwa inaitwa K2, just up Baricho Road, but it wasn't that nice.
in high school.
haikuwa na nini?
Popping.
The reason I used to go here is I was broke, so I couldn't go to any other
It's close.
Oh.
clubs. Yeah. So mazee, you guy, eh?
Mm.
I feel like going out that much when you're younger. When you're older, you won't be moved by such things.
Isha.
Yeah.
But there are these guys who are reading heavily in Campo.
Mm.
Mazee wakizeeka. Mazee, the guy wanaenda out paka morning at 10.
Mm. Ah. Yeah, si ndio? Because it's new maze.
You're like, what's wrong with this guy?
Unajua sasa hivi ushafanya hizo vitu zote.
Yeah.
Huu msee sasa hiyo ako na do, ako na access ya madem wote.
Yeah, kwanza kiona do.
Me I think maybe that is the way you should do it, yani. Because hii kuenda club kama
Yeah, I might think you should.
But ukiwa older your body is not the same, man.
umesota.
True.
But how come these guys still can stay in the bar till 10 a.m.?
But because they've not been drinking like that.
Well, labda some of them labda wanajiforce tu pia. Again, body yako itatap out.
Zi. No.
Because hakudua akiwa younger.
So si, like mwili yao haijatumika.
Ijachapa.
But you're older.
So hii period yote, you're older yes, but haujakuwa ukikunywa pombe, haujakuwa ukifanya anything.
Yeah.
So you're still bado.
It's like midlife crisis. Wale ma 40-year-olds.
Alafu it's odd because unaona ukiwa young sasa ndio una learn the social cues in life. Sasa hii ushazeeka, enda sijui ufanya job, yani you're more realistic in your head. I don't know.
Well, ulienda out ukiwa mtoi?
Ah, zizi, mi sikuenda out. I was not grown.
Also, your future is quite predictable, huh?
No, even now it's out.
Inakungoja.
I'm gonna be twerking.
Let us stool ni sugude mwe.
Sasa washanyoa madredi.
Twerking at 50.
Ati let us tool. Mulamwah, cheki Mulamwah hapo, cheki.
But me, it's not something that has ever nishaipenda hata ati kuendaga out. It's nice not to once in a while, but I don't fancy it. Weirdly enough though, juzi tu nimepatana, nilikuwa tembea tu kwa road nikapatana na sijui nimuite, sijui niite mzae ama nimuite nini.
Mulamwah.
The person who took me, mimi na sister yangu na sister yangu mwingine to a club. So the first time I went to a club, yes, some older guy.
Some older guy.
Alikuwa best ya sister yangu when I was in form 3. Nilipatana naye tu kwa road tu just the other day.
How does he look? Bado ako mafutani ama ame?
Aya, saisi ni mbuda tu. Nilipata kutembea na bibi yake wa pili.
Damn.
Alafu so I was just remembering, your club tulienda in a pickup, tuanze hapo. We all sat, the four of us in the front, cause huko nitaka huku nyuma upigwe na upepo.
Kapik me.
And my sisters were kind of fat. And this guy was also fat as well. So tulikuwa tumejaa hapo, ungeona tukifika tao hata sisi kwambia ni club gani tulienda.
Kuna mse alikuwa amekalia gia.
Kia ilikuwa mahali hapa.
Iko hizo gia sasa hivi. Cheki.
But nilisema hiyo tao tu.
What club?
I can't even remember. Somewhere just in tao. I don't know if maybe it was F. I don't know.
Rezoras.
Yeah.
F2, F1.
Yeah. It was in tao. Hey, but it was nice.
So guy maze. So hiyo story ya Jemo ule mse ni nini?
Nini?
Jemo ule mse.
I think it was something to do with Ali tweet some reckless, no, some
Affordable housing, ama? Oh.
I think he
Something reckless.
reckless tweet.
tweeted something in support of the Gava or something of the sort.
Yeah. Yeah.
Si msee ako ndani ya gani? Niliona ana launch hizo ma affordable housing nini.
Influencer.
Yeah.
Yeah.
I think yeye na Chipukizi wanakulia mazee gava.
Yeah, Chipukizi.
Those guys have sold their souls, eh?
Man, this ukapewa kamita, bro.
Fanya nini?
Utweet a few pro-government things, bro. Like 5 pro-government tweets.
But me yenyewe siwezi tweet yenyewe, you guys.
Yeah, it's not worth it,
Siwezi jo.
Eh?
Mi nitatengeneza vida.
I think. Animation.
AI, you guy.
Me actually.
Unaweka hiyo orangutan ama ni nini?
Ane, weka
Your man.
Chekia watu wananilisha cabbage.
gorilla.
Nimechoka.
Mkirudia chakula hapa kuna mtu anakula panga. Why is it the same sound by the way? Because nimeona hizo maclip mingi.
I wonder, you guys.
Yeah.
But sasa zinaanza kuboa, ama? There are too many.
It's the same, yeah.
Yeah, it's the same thing.
Same shit.
Yeah.
We maze, so maze jana tumeingia job maze pale kwa radio. Shout out to all the nziges who came
Oh, yeah,
Hey,
through, eh?
nimesikiza mazee.
shout out to you.
Bana, wasa wali come out strong. Pause.
Yeah, bana.
Mm.
It was nice maze.
It was dope, man.
Tumepiga show na boys maze, msee amekauka mdomo yake yote.
Bana.
Cheki. Cheki, so kenye mimi nasema ni father. Cheki me looking at his lips.
Anapuliza dust.
Cheki. But let me tell you guys, you can do zika podcasting show.
You guys, si rahisi.
Mm, yeah.
Because lazima useme constant.
Like there's some weird pressure.
Yeah.
Hakuna dede, eh?
Huh? Yeah, they shouldn't be dead there. And then also, I think another problem is you're limited in your vocabulary. Or rather, there are limits to how far you can...
Yeah.
There are things you can't say.
Yeah.
You can't say bitch.
Yeah, for sure.
Like me, I said heck and said sweating on my butt cheeks. Check, who the heck? Check my butt. Check. Hey, hey.
Hapo lazima uendelee hata kama umefuck up.
Umefuck up, yeah.
No, no, no.
So
Kidogo mazi hiyo machine hapo imehang.
Ndio
Ah,
Figure it out.
live.
that thing is crazy.
But mse alihandle hiyo
Mm.
Yeah.
kitu poa mazee. Mi ilifika point nilikuwa na hema, siwezi
But congrats to you. That's why we come through.
Yeah, hey, manze, congrats to all of y'all.
kudanganya.
For the first day.
At least leo tuko na guest maze, leo tuko na bwana Douglas Mutai.
Okay, Douglas leo ataongea mpaka
Ah.
Ah, mi nitawachia muongee.
achoke.
Cheki. Ehe.
Eh, wewe kusema tu, eh.
Ah, so welcome to Radio Generation. You hang out here with
Oh, Khalil Willie.
You guys, jana tuliongea for 20 minutes. Me, I thought it's 2 hours already. Check, yeah. Okay, let's close the show. Check.
On air for the next 3 hours.
Yeah, on air for 3 hours.
But hiyo kitu ni job. Siwezi kudanganya God.
Yeah.
But honestly ni fun like yeah, at least ni job nimezoea.
Mm.
Like naweza imagine mse like juu ya do uingie ufanye kitu kenye yani haikubambi.
Mjengo.
Hata ili mjengo because
Mm.
Athletics.
mjengo zi uisha.
Yeah, gooning.
But like job tu fulani uko tu kwa kiofisi fulani na dark ni kwa kakona 9 to 5 ile ya
Yeah, gooning in a bamba. Engineer.
Yeah.
tokea hapo uingie sijui mat za West hadi tao upande mat za Ronga.
You guy, man. Okay, mbona una describe telecommunication engineering, you guys?
Yeah. Same niko majob yangu. Oh yeah. So I know, I love it.
Enyewe naelewa mbona George uliachana na hiyo job. Unajua nilikuwa na kujudge sana but after niingie niko like ish, imagine kama singekuwa napenda hii kitu.
Yeah.
Yeah. You guy, you can
Yeah, it's tough.
Because hii shit ni job.
quit.
Yeah, it is.
Yeah.
It is.
Lazima uende daily.
Yeah.
Yeah, true, man.
Unajua mimi nadhani tutapiga job day moja alafu sawa nyinyi wanoma. Sawa, shikeni do and then very nice.
Yeah, kujeni 2 days.
Alafu si ati unapiga job from this time frame yako, bado una prepare
Na hata ukiwa home you're still thinking about work. Like hakuna time ati utakaa hivi.
what will yeah.
Hata mi after hiyo show bado niko like fuck, okay. Kesho tunaongelea nini?
Kesho
Najaribu kulala mazee, mamistari zinanikujia. Jana hata nimeshindwa kulala. Nilijaribu but hiyo apartment yetu iko na drama mse. Jana kuna dem alikuwa anapiga nduru bro. Unajua ile like I think alikuwa amelewa.
usiku
Tauliza hiyo story nikirudi, sijui mbona nilisahau.
Ah.
Amelewa, so alianza kupiga nduru ndani ya apartment. So ni kama akatolewa na mabeste wake, ako sasa mimi namsikia ako hapo nje kwa gate. Bro, for like 30 minutes, like top of her voice.
Ah.
Yeah.
So sijui ni kama alipata boy wake na dem mwingine, so nilisikia no, just bring her outside here.
Daddy Mato.
Yeah.
Shout.
But you get your place has drama, gunshots, screaming guys, church hapo kando.
Yeah, you guy, maze, you guy, wa Cameroon, wa Niger, Eritreans.
You guy, bana.
But it's fun, at least there's a ni venye sina mabeste huko, but
Yeah. The melting pot.
Yeah.
yeah, but it's you guy nitakuwa nafanya sijui coke.
But sasa ukipata mabeste, you guy utaingia hiyo squad. Are you guys like in one WhatsApp group? Yeah, Savo, whatever.
I think nafaa nitauliza.
Okay, sorry for saying you.
It's okay. Nitauliza. But iko sawa honestly. At least everything, kuna gym hapo chini.
You get you miss Rongai, you guy.
Z.
Ko karibu.
Z you guy. Iko karibu na Jobo maze.
Mm.
Rongai mse, hata sijui enyewe nilikuwa napenda comedy, siwezi wadanganya.
Treacherous.
Ndo nijitoe Rongai kila day nikuja
Yeah.
Na
Msee, by the way,
comedy.
comedy sahi na hii job yenu.
alikuwa anakuja tunapiga
Ni asa mpigi comedy tena.
Mm.
Tunapiga you guy. Kama mimi nitatoka leo niingie hapo Kez.
Saa ngapi? Sasa leo kuna case mnakuja saa ngapi? 10, si show itakuwa ishaisha.
Tutakuwa napiga weekend. Actually, eventually when we farm up, we'll be leaving slightly earlier.
Streamline it.
Siku za comedy.
Which is 9:30.
Yeah. So unaingia labda umeongea na Mangeli.
Okay.
Yeah.
So hizo atakuwa shani unblack ball.
Bado show itakuwa inaendelea. Atakuwa amekuwa white ball. Chekileta hiyo black ball, aya shika hii.
Shika white.
Cheki Mangeli na come. Umeni unblack ball.
But I get kio nasema like ni ile ya
Yeah.
Yawning strategically.
Cheki.
Acha ufala bro.
Nakumulika.
Sasa amemeza hiyo yon.
Alikuwa anapita na kucheka kumbe ana yawn. Cheka. But you guys mjaribu, you guys. 1 hour 10 minutes, you guys. Shout out to you guys.
Jaribu.
Shout out to God,
Jaribu.
Yeah?
maze. Hadi macho ikakuwa red.
Actually, it's a clinical issue by the way.
Nini kuchapa?
Z guy, who told you that, you guy?
Yeah.
Andrew Kibe akijua atamtandika.
Excuse me.
Like, this guy is light skinned and he's just yawning and then he's sweating.
Whips! What are the whips for this white Kinuthia? By the way, mmeona nani huyu Trevor, huyu director Trevor anasema ati Andrew Kibe anamuomba sijui do Instagram. I've seen that stuff. I don't know if it's true.
I don't know if it's true, but you guys, Andrew Kibe is a
Yeah.
But Andrew Kibe, I know he is proud,
proud bitch nigga.
Yeah.
but sahi anafanya nini? I see him doing that podcast ya nani.
He's just picking laps.
I'm sure ataomba wa familia yake before aombe msee.
Coffee pump. Labda anakulia hiyo
Yeah.
But like ni YouTube mazee ilimfanya mbaya.
book yake.
Nasikia msee alikuwa anaingiza an M a month from
S550 meter, yeah.
Sijui mita 2, you guys.
YouTube. Eish.
According to Mwaf.
Alafu channel yake kago.
After it madam corporate lesbians.
So utaisema kwa hii pod pia.
No, mi sijaita madam.
Yeah,
Oh man.
Nimemquote.
I
report.
Oh, okay.
Yeah, okay.
recall, yeah.
Check those corporate lesbians. Mazee huyo dem wa Google really called the other chicks hapo Google.
That was it. Yeah.
Hapo walimzimia nyota yenye roho safi.
Akamtumia hiyo clip. You guys, hiyo kitu ilimuaffect hiyo kweli.
Yeye ndo alijizimia.
I feel like even if we're on YouTube and we have this freedom of speech, there are still limits.
Yeah, they still any ethics,
There's nothing like there are limits to every thing.
freedom, yeah, every right.
Yeah, every freedom.
True that.
Yeah. Like even if I jiko mwonga in the house with a mohogo, there are limits to where it can ingia.
There's limits to that.
There's limits to the number of muhogos.
Sasa yeye anakuanga akiongea wapi basi?
Now he just I see him a lot with kina Eric ule wa Eote podcast and another Muhindi called Savani, Sajvani or something.
TikTok. Oh.
Coffee Pump podcast.
Oh, the one who does coffee.
Yeah.
Yeah, I've seen him.
But then afaka mi pod mse, eh?
Nani?
Tabidi mwonge kizungu yenyu yote.
Oh, Mwindi.
Yeah.
Ah, come through maze.
Okay, bana ule vibe. You guys wataniingiza kwa hiyo cartel yao ya Kibe, Eotwe na sasa mimi.
Bana.
Cheki mimi, cheki.
Well,
Yeah, those corporate lesbians are bitches. Cheki nduta. Shit.
but hawa say uliona hiyo video yao hiyo yenye wamekaa hadi magun hapo nyuma.
Sija watch though. Iko out.
Yeah. See like real guns, but like
Oh.
Oh, it's not real guns.
nika iko out.
Me thought they were in like a gun shop.
Probably it's real guns, I don't know. Sikuwa nataka kusema kitu yenye sijui.
Nani yo?
Kina Andrew Kibe na Coffee Pump na Eotwe maze.
Yeah.
You guys, tuform hata si cartel yetu na kina Chucks. Chucks.
Cartel.
Taxi.
Checks, I was asking George the other, you know, Mikitambo, uko ma OA TV, there used to be a Sheng ya Chucks. Jiko shaisikia hiyo bash.
Nini?
Nini yo?
Chucks ilikuwa inamaanisha poko.
Yeah.
Walai.
Okay, interesting.
Shucks.
I don't know if it's just people who, there's people who be like, hey, uko na uchaks, acha uchaks.
No, for real, today's scare you, but tutai adapt kwa hii podcast from today.
Kama no hujasikia hiyo hata mimi.
Maze, hiyo ni deep cut.
Hiyo na doubt.
Yeah, maze. So you guys, maze, so tukitoka hapa tunaenda Kez Organics, tunaenda ku set up alafu tuingie jobs, no?
Yeah.
Sawa.
In fact, I think it's about time we leave, eh?
Yeah.
Masaa zimeenda sana maze.
Saini saa ngapi?
Zimesonga.
Cut 4.
Anyone?
3:30 almost.
You guys, what's your plan for the weekend, you guys?
Mi I think itakuwa tu kejani jo.
Maze roast ilikansuliwa jo.
Bro, assault fanya mbaya jo.
Yeah. Ilikuwa ikwe form.
Mi by now nilikuwa na imagine nishapata deposit ya mine.
Ka 57.
You guys, I would have been pointing at guys up in Kite with my power bank.
Unamenya tu hivi. Yeah.
Cheki, toka karibu na hiyo fence.
With your power bank.
Chiki USB ikizunguka USB-C.
Cheki nao watu ni nani wanatembea in our estate? Ai.
Enda chunguza wasema magunzo wako wengi sana Kite bro.
Yeah, msako na sausage, unajua kula sausage
Unafaa utuambie.
But you guys wako in our leafy area.
hiyo ni good.
Oh, kwenye it's a
Leafy
Kwetu
dusty.
suburbs.
mazee, the dust, they hate dust.
Hizo side za Tanzania.
So you guys mazee, nilikuwa nimebudget hizo do yangu yote you guys. Wewe
Yeah, I hope
So,
unakaa uko fiti, msee anakaa hata ana yawn.
watakanja. Yeah, mi niko honestly siwezi wadanganya mazee.
yeah.
God ameni bless manze, life ko fit.
I'm humbled.
Yeah, honestly.
I thank God.
Thank you, Father.
Yeah. So the roast has been postponed to next, I think next month.
Very first July.
Yeah, 31st July.
Oh, 31st. Wow, a whole other month, but it's cool.
Yeah.
It's cool.
Yeah, maze.
Clem say.
Yeah.
So let's see what will happen. But for the guys who've been watching us on radio, thank you so much. For the guys who've been supporting this pod, hii pod inaendelea kupepea.
Yeah.
Tuko 5 points.
5.4 by the way, you guys, maze.
Hey.
Nice.
Four, can you imagine 400 guys? Tuliingia 5K when? Juzi juzi tu.
Yeah.
A month.
Juicy too.
Yeah.
A month. Damn. So we have 400 new guys.
That's dope.
I
Yeah.
That's dope.
think ni wakale wenye wanakusupport, huh?
Ni magunzi. Magunzi.
So shout out to everyone who's joined the podcast. Wait, we promoted
Shout out.
Nzigezi.
your show, Josie, but we didn't have details.
6 iko 26.
Oh, 26th July.
Is it confirmed?
Yeah. Niko na poster.
Line up inakaaje?
Lineups hivi plus Jakalita.
Oh, okay, ushaongea na Nduta.
Yeah, ndo tasinipibonga, yeah.
Yeah, tulikuwa
Eish,
Nimeongea na kila mtu hapa.
mnaongea naye.
Nduta. Leo
Nimeanza kuandika actually.
Pale
So I've already started writing.
So unadua na
I don't think itafika an hour, probably 45, but I'll laugh bar.
dopamine ama laugh bar? Ah, okay.
But I'll still do, I think I'll start with crowd work and then get into my mic. So I'll aim for an hour, but 26th July,
26th.
July.
Okay.
that is on a Saturday, Nairobi Laugh Bar. So juu ya maandamano, that's why at their promo, so I'm hoping we'll start next week.
Nairobi left though.
Poster ishatokea.
Yeah, niko na poster, yeah.
So nitumie niekele hapa by the time
Oh.
Sawa.
Alright, inatoka.
tunaanza internal promotion.
Post.
Kutumia saizi.
Yeah, bana. No, shout out to you guys. Utatulipa pesa ngapi per
Shout out.
Yeah?
person? Cheki, hiyo 1750.
Usijali.
Ala?
Hebu fanya two.
No, but Manzige maze tokeeni hiyo show.
Yep.
Save the date. Tujaze hiyo place, ama?
Bana,
Yeah.
Yeah.
ikue tu mazee ya kuomonga affair.
Please.
Yeah, bana. Komwonga Nation, you guy.
You guy tutokee mazee, alafu after hapo you guy tuende tukuomonge.
Ama to print ma t-shirt za Komwonga Nation.
Ama tukuja up. Maybe.
Alafu hiyo date tuzihang hapo mazee.
Wase wabai.
Yeah, bana.
Yeah, by then inaweza kuwa nini?
Sounds like a plan.
Yeah, merch.
Si ndio, eh? Because all of us will be performing.
Merchandise.
It's basically a podcast fest.
Yeah.
You guys, shout out to you for
Shout out to you guys, tokeeni.
Shout out, shout out Bush, man.
creating.
It's called Tarmacking Life After Campo. That is basically the story, the theme of the show.
The theme.
Tarmacking?
Life
Life After Campus.
That's the name of the show.
after Campo.
Yeah. The name of the show is Tarmacking, but now
Yeah. Tamaking colon.
Tamaking.
Oh, Tarmacking, alafu colon, alafu life after Kampo.
colon life after Campo. Yeah.
Sawa mazee, wasee wakwenda Kampo poleni.
Call.
Oh, Tiko wanabuy wapi?
I think bado haijaekwa kwa website.
Oh, link itatoka.
Yeah, so wacha nitaongea na Mangeli nimuulize what up.
Sawa.
Sasa unajua ni juu ya maandamano, so nilikuwa like
Yeah, what up?
Yeah, things have been a bit.
Oh, easy, easy.
so yeah, na jana tulikuwa na nini?
How about yours?
Ayangu iko 18th October. I'm still working on the poster. 17th October. I'm still working on the poster, yeah.
Oh, okay.
Naweza piga?
Huh?
Naweza piga?
Sure.
Okay. Utanilipa ngapi?
Hata sina host. Huh?
Nataka nikuhostie?
17 30.
1750. Huh?
Nataka nikuhostie?
Yeah.
Ah, sawa. Nice. Na vile tunajipanga huku
Ah.
Unatafuta kazi mapema you guy.
mbele.
Take it, baby Jack.
Unajua roast inacanceliwa.
Yeah.
You got me nikuandikie mstari.
Ni sawa, unaweza open, si unaweza open?
Yeah, that's open.
Ka 10 15 hivi.
Ni spot. Sawa.
All right.
Na you ndio unafanya yako lini?
Yangu nitafanya hizi zenye zinaingilia hapa na pale.
Leo unapiga sport kez?
I don't know. I don't know if I'm going to go to Kez though.
Mtu hapendi kez, you guy.
Mazee ndo utajo. By the way, leo kunaweza kosa ma comics, jo.
Mbona kujangi kez? Yeah, bana, sasa ina lobby hapa kina Nduta.
But wase wanapenda kezo, wase hutokea.
But wase huenda laugh back once.
No, kuna wase hukujanga tu straight to nini kezo.
Oh, sawa.
Nitapigia Amani nimwambia kama.
Ah, haina noma.
Kuna wasee kadhaa wameniambia, wamenicall wakasema wanakam kez, so I think there'll be
Yeah.
Ah, kezi huweza lakini.
a good audience.
Ah, kezi itakuwa fiti kwanza leo.
All right, see you guys in the next one.
Ah,
Yeah.
Sports Stars Hanifa inatokea Monday.
Woo! Shout out, shout out, man.
Check it out at Sports Stars KE pale YouTube.
How's it doing, bruh?
Just one episode is doing well so far.
Umefika Sultano?
Bado, but that's down to me because sijakuwa consistent. I just dropped one in releasing
In doing what?
Kata clips.
the episode.
By the clips?
Nakata clip.
Nitaanza after this maze. Nimekuwa pia, si unajua, nimekuwa life can't complain. God
Yeah,
You get.
amenibless sana, ndio maana sijaweza
but also
Where do I feel like George is my son?
kufocus on.
Umeinspire watu.
umebless man.
But yeah, for all those Nziges, the last time ulisema Nziges atokea wali come through, I saw that increase in subs.
Oh, nice, nice. Yeah, by the way.
So yeah, thank you, man.
And then hapo Sports Stars mazee tufikishe, tumefikisha so you guy.
Eh?
Tumefika?
Z Z Z Z. Tuko kaa 65 sahi.
Not 70 something.
No.
Me I left it at 70 something, you guy. Molly.
Maybe sija check.
But anyway, tufikishe hiyo channel so at least maze.
Yeah, and thank you.
Ama whatever number you guys. So shout out to you guys. See you guys in the next one. Bye.
Thank you.
Adios.
Remember to become a member.
Member.
Wale walikuwa pale wamekaa Na hii ifikie Kasongo that Kenyans we are.